Of the Spirit.
Mambo ya roho.
The issues of the Spirit.
Amen.
Amen.
Tunapozungumzia mambo ya rohoni,
When we speak about the things of the Spirit, the issue of the Spirit, sorry.
Mnipe sauti mzuri. Tafuta tu mahali pazuri hapo, ninaona kakikozi hapo ndani. Amen.
Amen.
Tunapozungumzia mambo ya rohoni,
When we speak the issues of the Spirit,
leo kanisa imekuwa mlemavu.
today the church Is crippled.
Leo sisi watumishi tumekuja walemavu.
We servants, We are crippled.
Leo sisi wa Kristo tumekuwa walemavu.
Today we Christians, We are crippled.
Kwa sababu gani?
Why?
Mambo ya rohoni imetuikalia, lakini sisi hatujue kupiga vita vya roho.
The things of the Spirit has overtaken us. But we don't know to fight in spiritual warfare.
Amen.
Amen.
Hatujue kupiga vita vya roho.
We don't know how to wage war spiritually.
Kwa hiyo Mungu amenipa huyo mjumbe ili nipate kufunza mtu, na leo nitakufunza.
God has given me this message in order to get a chance to teach somebody. And today I'm going to teach you.
Tayarisha pepa yako, uandika vitabu, kwa sababu nitakupa vitabu, na vile nilivyowaambia nitamaliza mwezi mwaka huu na mambo ya roho.
Prepare your notebook, write the books. I'm giving you the scriptures. And the way I told you that I'll end this year with the things of the Spirit.
Hata sasa hivi nguvu za Mungu zitatutembelea.
Even now, the power of the Lord will be attending to us.
Nipe sijui ninamwongelesha mtu.
Amen.
Amen.
Nguvu za Roho Mtakatifu zinatutembelea.
The power of the Holy Spirit will be attending to us.
Amen.
Inatakiwa tuishi maisha ya Roho.
We are supposed to live the spiritual
Amen.
Kwa hiyo tukue katika ibada ya Roho, tukue watumishi wa Roho, tukue Wakristo wa Roho, tutoke muhali ya kawaida, tutoke kwa ibada ya kawaida.
life. To be in the spiritual service. To be spiritually servants. Spiritually Christians. Amen. To get out of carnality. To get out of carnal service.
Watu wa Roho ni watu wanaotetemesha mudi,
People who are spiritually who
Amen.
ni watu wanaotetemesha maeneo tunayoishi, ni watu wanaotetemesha familia yetu, kwa sababu uko mtu tofauti.
who shake the areas we live. Are the people who shake our families. Because You are a different person. Amen.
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 Nipe mene niendelee.
Amen.
Nipe mene ya mafuta.
Amen.
Nipe mene mzuri.
A good amen.
Ambie jirani wako anipe mene. Mwambie tena lete mene.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Sikiliza.
Listen now.
Ninapozungumzia mambo ya roho, ni kumaanisha kwamba sisi wote wanaoandika, sisi wote
When you speak the things of the Spirit, it means that we all who are writing, we all
tuko roho, wote binadamu yote.
we are in spirit. We are spiritual. Every man,
Hako ni roho,
he is in spirit.
hako roho, lakini tunaishi kwa nchi ya wanadamu.
He is spiritually. But we live in a city of human beings.
Sisi wote tuko roho, lakini tunaishi kwa hali ya kinadamu
We all, we are in spirit, but we are living in a condition of human beings.
tu. Ni kumaanisha kwamba mwili wetu ndiye nyumba ambayo roho inaingia ile ikaa.
It means that our bodies is the is the house which the spirit enters so as to dwell in.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Mili zetu ndiye nyumba ambayo roho inaingia inakaa ili sasa ijioneshe ya kwamba ni roho aliyekaa ndani mwa mtu.
Our bodies is the house which the Spirit of God enters and dwells in, so as now to manifest itself that which kind of a spirit that dwells in a man. Amen.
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 Unisikilize vizuri.
Listen to me attentively.
Kwa hiyo usijidharau.
Now don't despise yourself.
Ambie jirani wako ya kwamba mimi ni roho.
Tell your neighbor that I'm the Spirit.
Mwambie tena mimi ni roho.
Tell your neighbor that you are the Spirit.
Mimi ni roho.
I'm the Spirit.
Mimi ni roho.
The Spirit.
Mimi ni nyumba ambayo roho imekaa.
I'm the house the Spirit dwells in.
Ni kumaanisha kwamba tunapozungumzia kuhusu nyumba, nyumba yote, kila mtu wako hapa ako na nyumba yake, lakini ukiingia kwa nyumba utaona vitu tofauti na vile vitu vyote na mabei tofauti.
It means that when you speak about the house, any house, everybody here has got his house. But when you enter the house, you see different things. And all these Different prices.
Yeye anaweza kuwa na viketi, mimi naweza kuwa na viketi, mwingine na viketi, mwingine na viketi, lakini bei ni tofauti.
I can be having chairs, you can be having chairs, the other one is chairs, the other one is chairs, but the price is
Amen.
Na kila mtu ana nyumba yake, ana viketi vyake.
And everybody has got his house, chairs.
Amen.
Inatakiwa Roho wa Bwana anapopata makao anaikaa ndani mwako, jua kwamba Roho anokuwa ndani mwako ndiye
We are supposed the Spirit of God, when you get a chance, dwells in you. Know that the Spirit is in you The one will give the house to have the value.
nyumba value, ndiye atapea nyumba heshima ambaye ni mwili wako.
The house honor, which is your body.
Ingapo ni roho ya usharati, itapea mwili wako aibu.
Spirit of fornication will give your body shame.
Ijapo ni ya wizi, itapea mwili wako aibu.
Will give your body shame.
Ijapo ni ya uongo, itapea mwili wako aibu.
For lies, body shame.
Lakini ijapo ni roho wa Bwana, itakupa utukufu, itakupa heshima, itakupa utukufu, itakupa heshima, kwa sababu Mungu ni roho.
Spirit of will give you the glory. Will give you honor. Will give you glory. Will give you Because God is a spirit.
Akapata makao ya kuikaa ndani mwako, atakuheshimisha.
Get a chance dwell in you. Make you to be honored.
Ndio kwa maana Mungu aliposema tufanye mtu, ni kumaanisha mtu alikuwa mahali, ndio akachukua udongo, ndio akabeba mtu, akamuingiza ndani ya ile udongo.
Amen. That's why God, let us create a man. It means that a man was somewhere. He took the soil, he carried man and made him to enter the soil. Amen.
Ndio mtu akaitwa mtu, na roho iliyokuwa ndani mwake ilikuwa ya kutawala, lakini adui akaingia ili ampe roho tofauti.
Man was called a man. And the spirit which was in him was to dominate. But our enemy entered so as give the spirit different.
Ni roho kana alimpa?
Which spirit was given?
Kutokutii, kutokuheshimu mipaka ambayo Mungu alimpa.
Disobedience, dishonoring the boundaries which God has given to him.
Ambie jirani wako mipaka.
Tell your neighbor boundaries.
Mtu yoyote wa roho ana mipaka.
Anyone who is spiritually has boundaries.
Kuna vitu aweze kugusa, kuna vitu aweze kufanya, kuna vitu aweze kula, kuna watu aweze kutembea nao.
Amen. There are things you cannot touch. There are things you cannot do. There are things you cannot eat. There are people you cannot walk with.
Amen.
Amen.
Kwa njia nyingine ninakwambia, ukiona kwamba huyu mtu amegusa kwa heshima utukufu wako, tambua kwamba huyu mtu ni msaliti.
In other words, I'm saying this. If you see that this person has touched to the honor of your glory, recognize that this person is a betrayal.
Achana naye.
Forsake that person.
Nipe amen.
Amen.
Ukiona mtu anokutolea ushuhuda mbaya, anokupangia jambo mbaya, anokuongelea mabaya, elewa ya kwamba huyu mtu ni roho ya shetani.
If you see that who testify good bad who plans evil against you, who speak ill about you, understand that this person the spirit of the devil, whatever is looking for, take away the presence of God in you.
Lengo anaotafuta kuondoa uwepo wa Mungu ndani mwako. Watu kama hawa inatakiwa tuishi nao kama nyoka.
People like this one, you are supposed to live with them like snakes.
Ehe.
Amen.
Ehe.
Amen.
Tuishi nao kama nyoka, tukuwe wajanja kama nyoka.
Live with them like snakes. To be clever like snakes.
Kwa sababu gani?
Why?
Usipotambua alipoingia kwa maisha yako, lengo lake kukombanisha roho inokuwa ndani mwako.
When you don't recognize when he entered in your life, to contest the spirit which is in you. Amen.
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 Wewe unaweza kuwa na roho ya mafanikio, kwa sababu mtajiri, utajiri tunayokupata au kuwe kwa masomo, utajiri au kuwe kwa miaka, utajiri au kuwe kwa wingi wa watu tunao, lakini utajiri ni mtu anaokaa ndani mwako, ndio anakupa utukufu, ndio anakupa heshima.
You can have the spirit of prosperity because any rich person, richness that we get not through education, the richness not through the age, the wealth you get not through how many people you have, but the wealth is a person who dwells in you. He gives the glory, he gives you honor.
Ni kumaanisha kwamba utajiri ikiingia ndani mwako itakupa hekima.
It means that when wealth enters in you, will give you wisdom.
Hekima ya nini?
Which wisdom?
Ya kujua dhamana ya kile unacho, ya kile unacho, jinsi gani utakitumia, jinsi gani utakilea, jinsi gani utatunza, jinsi gani utazalisha.
To know the value of what you have. Of what you have. Which way will you apply? Which way will you train it up? Which way will you take care of it? Which way will you make it productive?
Usipokuwa na ile roho ndani mwako ya utajiri, hautatambua kile umepewa, kile roho iliyokupa.
When you are you don't have the spirit in you of wealth, you never recognize what you are given. What the Spirit has given you.
Inaweza kuwa ndoa.
It can be marriage.
Wengi hawatambue kwamba tunapoita baraka ni mtu.
Don't recognize that when we call blessed, is a man.
Ya. Tunapoita laana ni mtu.
Amen.
Tunapoita baraka ni mtu.
Amen.
Leo nimekuja kukutangazia roho ya baraka kwa maisha yako inaingia by fire, inaingia by fire.
Fire.
Shout fire, shout fire.
Fire. Moto. Amen.
Sisi tuko roho.
We are in spirit.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu pia ni roho.
And God also is spirit.
Kwa ajili kuingia viwango vya roho, ili Mungu asikie maombi yako, inatakiwa wewe pia kuwa kiroho, kwa sababu Mungu ndani mwake, kwa mtu wake, Mungu uchagua na Mungu anakusudi.
In order to enter to the level of spiritually, so as God to hear your prayer, you are supposed you also to be spiritually. Because God in him, in his people, God chooses and God has a purpose.
Maneno mawili, Mungu anakuchagua na anakusudi ambaye amekuchagua.
Two things. God chooses you and has a purpose upon your life. As it were, he has chosen you. Amen.
Ni Kumaanisha kwamba wewe ulikuwa roho, kuna mahali ulikaa, kuna mahali ulikuwa unaishi.
It means that you are the spirit. There is a place you are dwelling. There is a place you are living.
Mungu akakuchagua, akabeba roho ya utajiri akakupea, amekuchagua ili uitwe mtajiri kwa kanisa hii.
God chose you and carried the spirit of wealth and gave to you. He has chosen you so as to be called a rich person in this church.
Lakini kuna kusudi lake, kuna kusudi lake ili ukuwe mtajiri, kwa sababu umechaguliwa kuwa mtajiri.
But he has a purpose in you. There is a purpose in you for you to be wealthy because you are chosen to be wealthy, not desire of every man's heart.
Si tamani la watu moyo wa watu wote. Kuna wingi wanatamani kuwa watajiri lakini hawaipati, na kuna wale Mungu amechagua, amebeba roho yake, ameweka.
Many desire to be rich, but never get to it. And there are those God has chosen, has carried his spirit and placed
Amen.
Hawa watu
in them. These people don't struggle, don't
hawaforce,
Amen.
force, because the second person is the
kwa sababu mtu wa pili ndiye anawapigania,
Amen.
one who fight the battle, the one who
ndiye anapigania, ndiye
Amen.
fight the battle, the
anawapigania.
Amen.
one who fight the battle.
Shout fire!
Sema
Fire.
Sema leo,
moto, say
Leo
roho ya utajiri
today, spirit of wealth,
roho ya utajiri
ingie kwa maisha yangu,
enter in my life.
ingie kwa maisha yangu.
roho ya utajiri
Roho ya utajiri
The spirit of wealth, enter in
ingie kwa maisha yangu.
ingie kwa maisha yangu.
my life.
Hata vile ninavyokuhubiri inatakiwa nichaguliwe.
The way I'm preaching to you, you are supposed to be
Amen.
Baada ya kuchaguliwa, Mungu abebe roho yake ya uhubiri aweke ndani mwangu.
chosen. After being chosen, God to carry spirit of preaching to
Amen.
Kwa hiyo kuna lugha ya kuhubiri.
place in me. There is a language to preach.
Ninafanya business, kuna lugha ya business,
I'm doing business. There is a
Amen.
lakini sasa hivi si lugha ya business.
language of business. But now, not language of business.
Sasa hivi ni lugha ya uchaguzi niliyochaguliwa
Now, is the language of chosen. That I was
Amen.
ili nifanye
chosen so as to do the
Amen.
mapenzi yake.
will of God.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Praise the name of
Amen.
Ambie jirani wako, nimeshachaguliwa ili nifanye kusudi la Bwana.
the Lord. Tell your neighbor, already chosen so as to do the purpose of God.
Amen.
Amen.
Si unaona waimbaji walichaguliwa na Mungu, na Mungu akabeba sasa roho ya uimbaji.
You see, worshippers were chosen by God. And God carried now the spirit of worship.
Ni kumaanisha wametoka mukawaida, wakati wamesimama, mtu wa pili ndio anatumika.
It means they are not carnal anymore. Now the way they stand, the second person is the one who is attending.
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen. Is somebody
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
understanding? Is somebody understanding?
Amen.
Ambie jirani wako, yule mtu leo ninampokea kwa maisha yao.
Tell your neighbor, that person today, I'm receiving him in my life.
Yule mtu leo sitatoka peke yangu, ninatoka na yeye, ninatoka na yeye, ninatoka na yeye.
Second person, never get out alone. Getting out with him. Getting out with him. Getting out with him.
Ingapo niliingia na machungu, ingapo niliingia na aibu, lakini leo ninatoka na yeye, ninatoka na yeye.
Even I entered with bitterness, I entered with shame. Today, I'm getting out with him. Getting out with him.
Shout a big amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ambie jirani wako, niko kusudi la Mungu.
Tell your neighbor, I'm under the purposes of God.
Niko kusudi la Mungu.
Mwambie tena, niko kusudi la Mungu.
Tell your neighbor, I'm the purpose of God.
Juu ya maombi yetu
Upon our prayers, in order to reach to the Lord,
yamfikie Bwana, inatakiwa tukue activate.
we are requested to be activated.
Mungu achochee kile kiko ndani mwetu ili maombi yetu imufikie.
God to activate whatever is in us, so as our prayer to reach unto the Lord.
Kuna watu wanaomba, maombi haifika mahali.
There are people who are praying, their prayer never reach anywhere.
Inataka Mungu achochee kusudi lake ndani mwako ili unapoomba asikie.
They are requested God to motivate His purpose in you, so as when you pray, God to hear your prayer.
Kwa sababu Musa hakuomba.
Because Moses never prayed.
Musa hakuomba.
Moses never prayed.
Mungu alipomuonekania akamwambia, mali wiko ni patakatifu.
When God was seen by him, he told him, where you are is a holy place.
Na Musa anaona kijiti.
And Moses was seeing a bush.
Kijiti inachukua moto.
A bush was burning.
Kijiti inachomeka, inachukua moto.
A bush was burning. Was burning.
Lakini kijiti hailungue.
But the bush was not consumed.
Amen.
Hailungue,
Was not
Amen.
lakini inachukua moto.
consumed. But it was burning.
Amen.
Na Musa akatafuta kuona ya kwamba hii ni mambo gani sijawahi kuona.
Amen. And Moses was looking for a way to see that. What is this? I've never seen.
Na hakuna maombi Musa alifanya,
And no prayer he had
Amen.
kwa sababu Mungu alimchagua kwa kusudi lake.
prayed. Because God has chosen Moses for his purpose.
Amen.
Inatakiwa sasa Mungu achochee kila ambacho aliweka ndani mwa Musa, ili Musa akuwe pia kiroho,
It's supposed now God to cultivate what he has placed in Moses, so to be also
Amen.
ili Musa anapoomba Mungu asikie,
spiritually. When he pray, God to
Amen.
na Mungu anapoongea Musa asikie.
hear. And when God speaks, Moses to hear.
Amen.
Ya.
Amen.
Amen.
Hata vile ulivyo, Mungu anakujua na jina lako.
The way you are, God knows you by name.
Amen.
Leo anachochea
Today,
Amen.
kile kiko ndani mwako
Amen.
whatever is in you, God
ili afungue malango.
Amen.
open the way.
Unapoomba anasikia,
When you pray, He hear you.
Amen.
When He speaks to you, you
anapoongea na wewe unasikia.
Amen.
listen to God.
Amen.
Yeah, oh yes.
Lakini Mungu asipochochea kila ambacho kiko ndani mwako, mpendo, acha nikwambie, utafuata watumishi wakubwa, utatoa sadaka kubwa, lakini hakuna kitu kitafanyika.
When God does not motivate whatever is in you, brethren, let me tell you, you'll follow the servants of God. You'll give out offering and sacrifice, but nothing will happen unto you.
Amen.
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 Kwa sababu unafikiria kwamba mkutoa kwako ndiko utapokea, lakini kupokea ni wakati unapokuwa mtiifu.
Because you are thinking that through your giving is when you receive. But to receive is the moment you are obedient. Oh yes. Amen.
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 Kwa sababu Musa alifika viwango vya kuwa mtiifu kile Mungu aliongea ya kwamba sasa enda kusudi la Mungu, enda fungua wana Israeli.
Moses reached to an extent to be obedient for what God has spoken. That now go. The purpose of God. Go to deliver the children of Israel.
Lakini wewe unaweza kuwa umeomba, wewe unaweza kuwa umeomba sana, unaweza kuwa umefunga, lakini maombi yako haifiki.
But maybe you have been You have been praying. Maybe you have been fasting. But your prayer never reaches.
Shida moja, haujaingia viwango vya roho.
One problem. You have never entered the spiritual level.
Mungu hajachochea vitu vya roho, bado uko kawaida, bado uko kawaida.
God has not provoked You are still You are still
Lakini siku ya leo Mungu anabadilisha huduma yako, anabadilisha imani yako, anabadilisha wokovu yako, anabadilisha maono yako, anabadilisha ndoto yako, anabadilisha mipango yako, anabadilisha. Anaenda kuchochea kile kiko ndani mwako, anaenda kuchamusha kile kiko ndani mwako. Ukirudi nyumbani watajiuliza ni yeye ama si yeye.
Lord. Amen.
Amen.
Hey, inatakiwa utoke mahali ya kawaida.
You are supposed never to be carnal.
Acha vimaombi ombi vya kujipembekeza ili watu wasikie unaweka kelele.
Don't be praying For people to hear that you are making noise.
Hatuna lazima na vimaombi ombi, tuna lazima ya jibu ya maombi.
We are not in need of prayer. Answer of your prayer.
Aha. Amen.
Amen.
Tuna lazima ya matokeo ya maombi.
We are in need of your result of your prayer. Amen.
Acha niende mafunzo, sitaki nihubiri. Hawezi kupita mbio kwa Mungu.
You cannot pass through to God.
Ndicho kinachotufanya unaomba mbio, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
That's what makes us. You are praying, God help me, God help me.
Lakini Yesu ametuambia nitawaachilia intermediaire, msaidizi ambaye katikati yenu.
But Jesus has told us, I release to you and mediator that in among you, but we are running fast for God to help us.
Lakini sisi tunakimbia mbio ili Mungu atusaidie, lakini atutumie msaidizi.
But we don't use the mediator.
Oh mpendwa, tamani sana msaidizi asimame mbele zako.
Brethren, desire to have an helper to stand before you.
Msaidizi ndiye anakuconnect direct kwa Mungu.
A helper is the one connect you to the Lord.
Ukiomba katika roho ndipo maombi yako itafika kwake.
When you pray in spirit, your prayer will reach to him.
Lakini ukiomba kimwili hakuna maombi itaenda, kwa sababu Mungu ni roho.
God is the spirit. Amen.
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 Yesu anasema nini?
What does Jesus say?
Mtu hawezi kupita enda kwa Baba asipopitia kwako.
A man cannot come pass to God without passing through me.
Amen.
Amen.
Na Yesu ni nani?
And who is Jesus?
Yesu ni roho.
Jesus the Spirit.
Kwa sababu Yesu alikuwa mahali.
Because Jesus was somewhere.
Amen.
Amen.
Yesu roho ilikuwa mahali.
The Spirit was somewhere.
Maria ni chombo, ni nyumba ambayo Mungu alitumia akabeba roho akaweka, ndiye akazaliwa.
Mary is a vessel, is a house which God used and carried the Spirit and placed. The one that was born, that Spirit, the one said that I cannot leave you like orphans.
Ile roho ndiye alisema kwamba sitawaacha yatima, nikienda na ile roho haiwezi kuwashukia ijapo sijaenda.
When I go, and that Spirit cannot come to you. You have not gone.
Amen.
Inatakiwa aende, ile roho ikue.
It's supposed to go, the helper to come, the body to die, the spirit to come down.
Inatakiwa mwili ukufwe, ile roho ishuke. Hello.
Hello.
Kwa maana Yesu alikufa na roho ikakuja.
That's why Jesus died and the Spirit came.
Kwa hiyo msomi atusomee kitabu cha Yohana 14 17 14 17.
And we are reading from the book of John chapter 14 verse 17. John chapter 14 verse 17.
Tusomee hiyo kitabu tu.
John 14 17.
14 17.
14 verse 17.
Tusimame tuheshimu neno la Mungu.
Amen.
Nasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 17. Maandiko inasema ya kwamba ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Pigie Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Oh, nilifikiria kuna watu wanasema kwamba anaikanda. Rudia hiyo miandiko, mtu hajasikia. Sijui kwamba kuna watu ninahubiri wale wana watoto samani, tutakosana.
I know there are people I'm preaching to you. Those who have children, I'm sorry.
Aha, sikiliza vile miandiko inavyosema.
Listen to the way the scripture says.
Ndiye Roho wa kweli
Even the Spirit of truth,
ambaye Ulimwengu hawezi kumpokea.
The world Cannot receive.
Aha. Ulimwengu yote hawezi kumpokea.
The world cannot receive.
Kwa hiyo kuna mahali nitagusia.
There is a place I'm going to touch on.
Kwa kuwa
Because
haumuoni
it seems not, neither knows him.
wala hamtambui, bali nyinyi mnaomtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
But ye know him, for he dwelleth in you, and he shall be in you.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Wale walisema amen wapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale wameingia kwa miandiko wapokee kwa jina la Yesu. Ambie jirani wako, Roho wa Bwana anakaa ndani mwangu. Mwambie tena, anakaa ndani mwangu. Mimi ni hekalu, mimi ni chombo alichotafuta ikalishe mamlaka ndani mwangu. Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Amen.
Amen.
Kwa ajili ile roho ipate nafasi, inatakiwa uitwe mwanafunzi, Kwa sababu Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi ya kwamba watu wengine ambayo hawajasaini, hawajakubali kuchukua msalaba wao, hii roho haitakaa ndani mwao, na wao waelewe hivi vitu, na wao hatavitambua, na wao hatavisikia, lakini nyinyi
In order the spirit to get a chance, you are supposed to be called a disciple. Jesus was speaking to the disciples that other people who they have never accepted take my cross, so the spirit to dwell in them, but you,
vile nimekaa na nyinyi, na ile roho itaikaa ndani mwenu.
and the spirit will dwell in you. Amen.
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 Kuna kitu ninataka nikwambie.
There is something I want to tell you.
Usijilinganishe.
Don't compare.
Amen.
Amen.
Usijilinganishe.
Don't compare yourself.
Acha nikwambie.
Let me tell you.
Nipe viketi vitatu.
Give me 3 chairs.
Unipe viketi vitatu.
3 chairs, please.
Ninataka nikusaidie mfano.
I want to help you by example.
Usijilinganishe.
Don't compare yourself.
Yes. Hii ni viketi vitatu.
These are 3 chairs.
Vinatufunza kitu kubwa.
It teaches us something great
ambacho kilichofanyika msalabani.
which happened In the cross.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Hawa na waizi ambayo wawili Walikutana wote msalabani.
These are the thieves who are two. They met all of them In the cross.
Jambo la kwanza kilichowaleta msalabani hakikusema Aya, hakuna watu wananyelewa.
First thing, what brought them in the cross was not the same issue.
Amen.
Wamejipata wote msalabani.
They found all of them in the cross.
Kusudi iliyowaleta msalabani haiko same.
The purpose that brought them to the cross
Amen.
Lakini Yesu amejipata katikati ya wizi.
But Jesus found himself in the midst of the thieves.
Ya pili, hawa watu kile walichokuwa wanapitia ni matokeo ya makosa yao ya jana.
The second thing, these people, what were facing is the result of their mistakes of the past.
Amen. Amen.
Hawa watu wawili walikuwa wanalipa makosa mabaya ambayo walitenda jana.
These two people were paying their mistakes, the evil which they committed
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kuna watu tunao kanisa wana mapito kama yako.
yesterday. It means that there are people that we have them in church. They have challenges like yours.
Yao inaweza kuwa ya laana, yao inaweza kuwa ya matokeo ya makosa yao, lakini yako wewe si ya makosa.
Not for mistake.
Amen.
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 Ya Yesu haikuwa ya makosa.
Amen.
Ya Yesu ilikuwa kwa ajili ayapitie ili kukomboa, ayapitie ili kusudi la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Kile wewe unachopitia usilinganishe na familia yako. Ya kwako wewe ni njia unapitia ili utukufu wa Mungu unapoonekana kwa maisha yako, watu waamini kwamba uko na Yesu. Watu waseme ya kwamba uko na Yesu. Usijilinganishe.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Kama wao walipitia na wewe ukapitia, hapana, wewe ni masomo
If they face and you face, no, you
Amen.
na kuna cheti unapewa.
and there is a certificate
Amen.
Anopewa cheti unaingia, unapanda class,
Whoever is being given certificate,
Amen.
unapanda class.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, sitajilinganisha tena kwa mapito ninayopitia.
Sitaboyeka tena kwa aibu niliyopitia. Ninapitia hii aibu ili nivike utukufu. Ninapitia hiyo hali ili kesho niheshimike. Ninapitia hiyo hali ili utukufu wa Bwana ukuwe ndani mwangu. Pigia Yesu makofi.
To the Lord.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Hawa watu wawili walikuwa na kosa moja.
These two people They had one mistake.
Amen.
Amen.
Walikuwa na kosa moja.
They had the same mistake.
Usikuwe mtu wa kulalamika.
Amen.
Usikuwe mtu wa kulalamika.
Don't be a complainer.
Yesu alichapwa.
Jesus was beaten.
Yesu alitemewa mate.
They spat on him.
Alitembea utupu. Ni kwa ajili yako.
Because of you.
Tambua kazi ya msalabani.
The work of the cross.
Huyu mwingine alitambua kazi ya msalabani.
This other person
Yesu akasema leo, si kesho, leo, si kesho, ni leo.
Say tonight, tomorrow, today. Tomorrow, tonight.
Yesu ako na wewe leo. Katika furaha yako Yesu ako na wewe. Katika baraka zako Yesu ako na wewe. Ambie jirani wako, baraka yangu kushoto. Mwambie tena baraka yangu kushoto. Mwambie tena yangu iko kushoto. Kama wa kulia hajamtambua, mimi wa kushoto ninamtambua. Yeye ndiye Mesia. Yeye ndiye Mesia. Mungu alimshusha ashuke ile viwango ili anione na mimi, ili anipate na mimi. Acha nitabirie mtu mmoja, Mungu anaweza kukubali upitie hali nyingine ya aibu na mahangaiko ili ukutane na Yesu, ili ukutane na Yesu, ili ukutane na Yesu. Acha watu wakucheke, acha watu wakukataa, lakini Yesu anakujua, lakini Yesu anakujua, lakini Yesu anakujua, lakini Yesu anakujua. Anaenda kubadilisha aibu yako, anaenda kubadilisha aibu yako, anakuvika utukufu.
Amen.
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 Ambia jirani wako, sijashusha bure.
Tell your neighbor, I've never been lowered just in vain.
Amen. Umeshusha hiyo viwango ili ukuwe na uzima wa milele.
You have been lowered to that level for you to have eternal life.
Ni kuna wengine wameshushwa ili uingie jehanamu, lakini wewe umeshushwa ili mtembee na Yesu.
There are others who have been lowered to that level to enter to hell. But you have been lowered to that extent to walk together with Jesus.
Anotembea na Yesu, yeye ni mbarikiwa, yeye ni mbarikiwa, yeye ni mbarikiwa, yeye ni mbarikiwa.
Whoever walks with him, blessed, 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 is blessed.
Mwambie kwamba nina Yesu.
Tell him that you have Jesus.
Mwambie tena ninajivunia na huyu Yesu.
Proud with this Jesus.
Ninajivunia na huyu Yesu.
Mwambie tena siku peke yangu.
I'm not alone.
Siko peke yangu.
Mwambie tena siku peke yangu.
Amen. I'm not alone.
Siko peke yangu.
Nina yeye.
I have him.
Kwa huduma hii nina yeye.
Nina yeye.
Kwa ndoa yangu nina yeye.
Amen.
Kwa business yangu nina yeye.
Amen. Amen. Amen.
Anyache, nina yeye.
Not I'm together with Jesus.
Amen.
Ni kumaanisha
Amen.
It means if you have Jesus, who battles for you, to battle with him.
kama huku na Yesu anokupiga mvita akupige wewe, anapigana na Yesu.
It's battling with Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Anapigana na Yesu.
He'll be battling with Jesus, not you.
Amen.
Ninataka niseme nini?
What do I want to say?
Wana Israeli, Mungu alikuwa ndani ya sanduku la agano.
The children of Israel, God was inside to the covenant box.
Amen.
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 Mungu alikuwa ndani ya sanduku la agano
God was inside the covenant box.
Amen.
kwa ajili wavuke mto.
In order to pass the sea, in order to cross the sea, they are requested to
Kwa ajili wavuke mto, inatakiwa wambebe Yesu,
Amen.
carry Jesus,
wambebe Mungu.
Amen.
to carry the box.
Walipobeba sanduku la agano, miguu ya wakuhani vile walivyokuwa na Mungu, walipokanyanga maji, kilichokanyanga maji si watu,
When they were carrying the covenant box, their legs of priests, the way they were together with their Lord, when they stepped upon the water, whatever stepped on the water, not people,
Amen.
ni uzito
is the heaviness
Amen.
wa Mungu.
of God.
Amen.
Oh yes, oh
Amen. Amen.
Yeah.
yes, oh yes.
Amen.
Oh yes,
Hey, kuna watu hawanielewi.
Amen.
amen.
Angalia, ninaweza kuwa mfupi kabisa,
Now look, I can be short.
Amen.
niko mfupi, lakini Roho wa Mungu ikikaa ndani mwangu,
Totally I'm short. I'm short. But the Spirit of God, when it dwells in me,
Amen.
uzito niko nao.
the heaviness I am.
Amen.
Yeah.
Amen.
Ndio kwa maana ukiona Daudi kalikuwa kafupi, lakini alikuwa na mafuta,
Amen. That's why when you see David was short, but he was anointed.
Amen.
alikuwa na upako.
He had
Amen.
Na ile upako ikamfanya uzito.
And the anointing To be heavy.
Ikamfanya uzito.
To be heavy.
Na ushindi wa Daudi haukukuwa kwa kumpiga Goliathi.
And the victory of David was not beating Goliath.
Ushindi wa Daudi ulikuwa kwa imani.
The victory of David was through faith.
Alipomwambia Sauli ya kwamba nilikutana na ndubu, nilikutana na simba, nikawararua, nikawararua, lakini huyu mtu atanifanya nini?
When he told Saul that I met with I met with lion. But this man, what can he do to me?
Ni kumaanisha kwamba ano imani ana present kwa watu.
It means that whoever has faith, Amen.
Yeah.
Amen.
Anokuwa na imani anaipresent kwa watu, lakini ukiingia kwa nyumba, hapana, hakuna mambo ya imani.
Whoever has faith, Amen. But when you enter house, no. No issues of faith.
Aha.
Amen.
Unapoomba unaona tunaomba tuchoke, ni kumaanisha kwamba imani yangu nawaonesha, lakini nikienda kando ninalia.
When you pray, we are not tired. It means my faith is manifest to you. But when I go aside, I cry.
Ninalia.
Oh, yes.
Huyu sitamficha kitu kwa sababu hapo ndani mwangu anajua kulala kwangu, anajua machungu yangu, anajua shida ninayopitia.
I never hide Amen.
Ndipo ninamwambia Papa, kwa nini umeniacha? Kwa nini ninapitia haya? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Lakini mchana mambo iko sawa, mambo iko sawa. Inua mkono wako juu, ambia magonjwa huko naye ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ambia umaskini, Yesu anaweza. Ambia mvita, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Able. Amen.
Unajua hukuweza kwa sababu gani?
You are unable.
Ulikuwa peke yako.
You are alone.
Lakini mtu anaokuwa na Yesu, anaokuwa na Roho, ameongezeka.
But somebody is together with Jesus, what the Spirit of God has increased.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hautaona dudu,
You never look at and say as a pastor, there is something that has increased in him.
kuna kitu ambacho kimeongezeka. Hiyo kitu kinapasua milima, hiyo kitu kinapasua mabonde, hiyo kitu kinaingia hata makaburini, kinanoa, kinarejesha vyako walioiba.
That thing, it splits the mountain, that thing splits sickness, that thing enters even to the grave and takes away and restores whatever was snatched from you.
Kwa siku ya leo hautarudi tena empty.
From today, you never go away empty.
Ambie jirani wako ninaongezeka.
Neighbor,
Mwambie tena kwa dakika hii ninaongezeka.
In this I am
Ambie tena jirani ninaongezeka sasa.
Tell your neighbor you are increasing now.
Mwondoe viketi, mwondoe viketi, mwondoe viketi.
I'm increasing now.
Sasa ninaomba nikupe vitu tano, Vitu nne.
I ask you to give you four things.
Ninakupa vitu nne ambavyo vinavyofanya mtu anakuwa na Mungu.
I'm giving you four things which makes a person
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Jambo la kwanza, inatakiwa ubatizwe na Roho Mtakatifu.
First thing, you are supposed to be baptized with the Holy Spirit. Amen.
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 Hawezi kuwa na uzito usipobatizwa kwa Roho Mtakatifu.
You cannot have the heaviness of God when you are not baptized with the Holy Spirit.
Acha nikwambie, kubatizwa na Roho Mtakatifu ni tofauti
Let me tell you, the baptism of the Holy Spirit is different.
na tunapobatiza na Roho Mtakatifu, uzito ambaye Mungu anatupa ni tofauti.
And when you baptize with the Holy Spirit, the heaviness which God gives to us is different.
Kama utaka kunielewa, wakati wote walipokea, walibatizwa na Roho Mtakatifu.
If you want to understand me, every time they received, they were baptized with the Holy Spirit.
Biblia inasema kwamba kila mtu alikuwa anaongea kwa lugha yake.
The Bible says that everybody was speaking in his own language.
Aha. Kuna watu wanaweza kunielewa. Kwa hiyo tunapobatizwa na Roho Mtakatifu, hata sasa hivi hatutakuwa design moja, hatutakuwa na baraka moja, hatutatumika namna moja.
The people are understanding now. When you are baptized with the Holy Spirit, even now, we never be on one design. We never have one blessing. We never serve in one way.
Kila mtu ana lugha yake, ijapo kila mtu ana lugha yake na kila mtu ana uzito wake.
Everybody has got his language. Everybody has got his language. And everybody has his heaviness.
Ambia jirani wako leo, ninabatizwa, ninabatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Tell your neighbor today, I'm baptized. The Holy Spirit.
Kuna watu wamebatizwa na maji.
There are people who are baptized with water.
Mimi ACK ilinibatizwa, nililelewa.
I, ACK, baptized me. I was brought up.
Mimi ni Baptist, mimi nilibatizwa.
I'm from Baptist Church. I was baptized there.
Mimi ni Cornerstone, nilibatizwa.
I'm from Cornerstone. I was baptized there.
Ninakwambia hiyo ubatizo wa maji ni symbol.
I'm telling you, the baptism of water is a symbol.
Unaweza kubatizwa leo, kesho uende, utoke tena kwa njia, hakuna shida.
You can baptize today. Tomorrow you go, you get out of the way. No problem.
Lakini ubatizo ninaokuambia ni ahadi ya Bwana.
But the baptism that I'm telling you is the promise of God. Amen.
Kwa hiyo Ni tofauti na maji.
When you're baptized, it's different from water.
Anaobatiza na Roho anaongezeka.
Whoever is baptized by the Spirit increases.
Amen.
Anaongezeka.
Increases.
Ambie jirani wako, ninaongezeka leo.
Tell your neighbor, Increasing
Mwambie na mimi ninaongezeka leo.
Ninaongezeka leo.
Hautahubiri kama Dudu, lakini wewe utahubiri zaidi ya Dudu.
You never preach like Pastor Dudu, preach more than Pastor Dudu.
Mungu akuongezee, Mungu akuongezee. Yeah. Hiyo connection Mungu akuongezee. Mungu akuongezee. Hiyo network Mungu akuongezee. Mungu wangu akuinue zaidi.
Amen.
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 Sisi hatutumike ili kujionyeshe kwamba siku viwango vya juu.
We don't serve in order to show ourselves that I'm of high level.
Never.
No.
Mungu ametupa sisi uwezo na mamlaka ya kuwafanya, kwa sababu Mungu anakuita, anakutuma.
God has given unto us power and authority to make you to be. God calls you and sends you.
Amen.
Mtu anaotumwa amepewa posho,
Amen. Anyone who has been sent has been given a portion,
Amen.
amepewa mamlaka.
has been given
Amen.
Kama vile Paulo alikuwa anaandikiwa,
As the way Paul was
Amen.
lakini sisi pia Yesu ameshatuandikia ya kwamba ninawatuma
but we Jesus
Amen.
mwende mukawafanye.
Amen. Amen.
Anaofanya watu si mtu wa mchezo.
Whoever makes people to be disciples
Amen.
Ana hekima, ana roho, ana uzito, ana ufahamu, ana neema, ana kibali, ana miujiza.
Amen. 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 Amen.
Leo kwa ajili waamini mafunzo haya, ile ugonjwa uliingia nayo hautaitoka nayo.
Today, in order for you to believe this teaching, the sickness that you
Amen.
Utaamini ya kwamba huyu mchungaji
Amen.
pastor
kuna neema tofauti, kuna nguvu tofauti, amebatizwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Lengo Mungu ametutuma na wewe ufanye kuwa.
Amen. Amen.
disciples.
Kwa hiyo wewe utakuwa zaidi yangu.
You'll be more than me.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninatabiria mubarikiwa moja, utakuwa zaidi yangu.
Amen. Amen.
Ninatabiria bilionea moja, utakuwa zaidi yangu.
Amen. Amen.
Ninatabiria nabii moja, utakuwa zaidi yangu. Sema nimepokea.
Nimepokea.
Kwa jina la Yesu nimepokea. Kwa upako wa Bwana nimepokea. Sema nimepokea. Nimepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nimepokea ubatizo.
Amen.
Kwa hiyo msomi atusomee kitabu cha Matendo ya Mitume 1:4-5.
Acts chapter 1 verse 4.
Ano andika tena 11 16 to 17.
11, We are reading from Acts chapter 1.
Lakini msomi atusomee moja tu.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 5.
Yes.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Inua mkono wako juu.
Raise up your hand.
Sema leo.
Say today.
Sema leo.
Say today.
Kwa mamlaka niliyopewa, kwa ahadi ya Mungu, siku ya leo, siku tena kawaida, siku tena kawaida, ninabatizwa, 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 ninabatizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninabatizwa. Be connected, be connected. Ninabatizwa sasa hivi, sasa hivi, kinywa changu kinafumbuliwa sasa hivi, kinywa changu kinafumbuliwa. Nimebatizwa, ninabatizwa, ninabatizwa by fire, by fire, by fire. Roho wa Bwana aniguse, aniguse, aniguse. Fire, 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 fire.
Oh. Amen.
Rakatoshika ya bazia reketereo
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
Rapapasaka yakata riketerebo shaka ya babazi iriabosha raka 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 tariakatoshikaya raka tarabasia rikatorabu.
Saka ya babazia shaka paka paka pa rikatoria babazia shika ya baba riabo sokoto rika rakakata rikato riabobozia
Yes, Lord.
Rika ika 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 ika
Rabo kotere masaya, reketere masaya, rikayantaribo sikataya, rimasakayantaribo kuta, ramasakayantarabo.
Usizoee kufukuza mapepo, lakini connection, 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 connection. Connection. Ikatarabaka praya baba. Shaka ya baba shakato. Yabosakata.
Rebosia, Rikatarabo, Rekeantaraba, Remosa, Remosa, Remosa,
Asante Ninaishi uwepo wa Bwana, ninaishi nguvu za Bwana, ninaishi uwepo wa Bwana, ninaishi utukufu wa Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Rimasianta, Rimasianta, Rimasianta,
Rakatarabakaprayabazia. Rakakatarabakaprayababazia. Power! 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 Hika, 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 hika. Power! Power! Power!
Remosia,
Rakakataria.
Rimasaya,
Rika, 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 rika.
Rebosikata,
Holy Ghost, Holy Ghost, shout fire, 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 shout fire.
Fire. Fire. Moto. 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 Moto.
Unajua uomba sana, msichana wako yuko wapi? Wewe unajua uomba sana, usijirelax hivyo, umwombee sana.
Amen.
Asante Jehova.
Thank you, Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 2, be connected.
Point number 2, jiunganishe.
Hii si ibada kawaida.
This is not an ordinary service.
Ninakuambia hautatoka jinsi ulivyoingia.
You never get out the way you entered.
Hakuna mapepo leo.
No spirit today.
Hakuna mapepo.
No evil spirit.
Inatakiwa ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
You are supposed to be filled with the Holy Spirit. Amen.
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 Ambie jirani wako, leo nimebatizwa.
Tell your neighbor, I'm baptized.
Leo
Nimebatizwa.
I'm baptized.
Nimebatizwa.
nimebatizwa.
Baptized.
Nimebatizwa.
Nimebatizwa.
Baptized. Amen.
Amen.
Ninashangaa wengine wanaweka mikono kwa mfuko,
I wonder others, they are pocketing.
wengine wanapuka macho tu, lakini wako na shida.
Others are just watching. But you are full of problems.
Amen.
Amen.
Na
And
wote tulikutana msalabani, wote, lakini moja ilikuwa na bahati yake,
all we met on the cross. All of us. But one
Amen.
had others
mwingine alienda,
Amen.
died.
destiny yake ilikuwa ni jehanamu.
His destiny was to go to hell.
Amen.
Na kuna watu
There are people,
hawachoki hali ya maisha yao,
they are never tired of the condition of their life.
Amen.
wanaikubali.
Amen.
They accept.
Lakini siku ya leo ukichoka hiyo hali, unatoka na nguvu zingine.
But today, when you are tired with the condition, you get out with different power.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sikiliza namba 2.
Listen, point number 2.
Namba 2, kujazwa na Roho Mtakatifu.
Point number 2. To be filled with the Spirit of God.
Kabisa tumebatizwa, lakini inatakiwa ujazwe.
Truly, we are baptized, but we are supposed to be filled with the Holy Spirit. Amen.
Tunaweza kuwa
We can be all of us, all of us, we are baptized with the Holy Spirit.
wote tumebatizwa na Roho Mtakatifu. Wengine wamebaki hiyo hali,
Others have remained the same condition.
hiyo hali tu,
The same condition.
hiyo hali tu, lakini anojazwa anaongezeka.
The same condition. But whoever has been filled increases.
Amen.
Ambie jirani wako, ninaongezeka.
Tell your neighbor, I'm increasing. Amen.
Anojazwa na Roho Mtakatifu anaongezeka
Whoever has been filled with the Holy Spirit increases
Amen.
na vipaji vya Roho.
with the gift of the Spirit.
Amen.
Amen.
Hey.
Amen.
Maandiko inasema wanaoamini, wanaoamini watafukuza mapepo.
The scripture says who believes, those who believe, they chase away demons.
Amen.
Kwa hiyo ninapojazwa na Roho Mtakatifu, hapana, ninaongezeka.
Because of that, when I'm filled with the Holy Spirit, no, I increase.
Amen.
Amen.
Ambie jirani wako, leo ninaongezeka.
Tell your neighbor, today I'm increasing.
Mwambie tena ninaongezeka.
I'm increasing today.
Ninaongezeka.
Mwambie tena ninaongezeka.
I'm increasing today.
Ninaongezeka.
Mwambie tena ninaongezeka.
I'm increasing today.
Ninaongezeka.
Huduma yangu haitabaki tena hivyo.
My ministry never remains the same.
Ninaongezeka.
Ongezeka.
Increasing.
Mwambie tena ninaongezeka.
I'm increasing.
Ninaongezeka.
Kapito yangu haitabaki hivyo.
My capital never remains the same.
Maono yangu haitabaki hivyo.
My vision will never remain the same.
Ninaongezeka leo.
Increasing today.
Leo. Amen.
Ninaongezeka leo.
Ongezeka leo.
Increasing today.
Acha nikwambie, katika familia kuna mipaka ya watu wengine, wamewekea mipaka.
Let me tell you, through the family, the limitation of other people, they have set limits.
Hakuna mtu atapata pesa viwango fulani.
No one can get money to a certain level.
Hakuna mtu atasoma afikishe viwango fulani.
No one will get education to a standard.
Hakuna mtu ataoleka kwa mali.
No one will be married to a rich person.
Inatakiwa wapakishe mimba njoo umeoleka.
They are supposed to be pregnanted. That's what it means to marry.
Hata wakifanya harusi, lakini basi umeshaacha kidogo.
Even if they do their wedding, but you already have a child.
Kuna viwango, lakini leo
Their level. But today,
Amen.
unaongezeka,
you are increasing.
Amen.
You are
unaongezeka,
Amen.
increasing.
unachoka kwa viwango vyao.
You are getting to a
Amen.
Mungu anakuongezea viwango,
level.
Amen.
Adding to your level.
Mungu anakuongezea viwango.
Amen.
Adding different levels to you.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Is somebody understanding?
Ndipo
That's when
Paulo akasema
Paul said,
ile roho moja ikapewa wengine kama, wengine kama, wengine kama.
the same same spirit was given others to be like, others like, others like.
Kila mtu akaongezeka, akatoka muhali ya kawaida akakuwa apostle, akatoka muhali ya kawaida akakuwa nabii, akatoka muhali ya kawaida akakuwa mwalimu, akatoka muhali ya kawaida akakuwa mwinjilisti.
Everybody increased. They get out of carnality. They became apostles, never to be carnal. Others became prophets. Others became teachers. Others became evangelists.
Ni kumaanisha kwamba aliongezeka
It means that they increased
Amen.
ili kusudi la Bwana.
so as the purpose of God.
Amen.
Hii ni kitabu ya Waefeso
This is the book of Ephesians,
4:10-12. Lakini usisome hiyo, wale wanaandika waandike.
chapter 4, 10 to 12. Those who are writing,
Na waandike tena Wafalme wa Kwanza 8:10-13 na Exodus 40, 34, 36.
write 1 Kings 8, 1 Kings 8, 10, 40, 34, 36.
Lakini ninataka usome Wafalme wa Pili 19, 29 hadi 30.
But I want to read 2 Kings 19, 29 to 30.
Ambie jirani wako, ninaongezeka.
Tell your neighbor, I'm increasing.
Mwambie tena, ninaongezeka.
Tell your neighbor, I'm increasing.
Ninajazwa.
I'm filled.
Anojazwa anapeleka mbali.
Have been filled. Is taken deep.
Anapelekwa mbali kabisa.
Taken deep. Deep, deep.
Kwa hiyo atingiziki.
He can never be shaken.
Amen.
Ababaiki.
He is rooted.
Amen.
Tule tumaro tulioshika wazazi kwako wewe hatutakutekesha
Whatever took to you,
Amen.
kutoka, kwa sababu umeongezeka.
Amen. Amen.
Ambie jirani wako, sitatingizika tena.
Tell your neighbor, I never shaken again.
Woga wote uliokuwa kwa maisha yangu sitatingizika tena.
Every fear was in my life, I never shaken again.
Nimeongezeka.
Peace.
Amen.
Amen.
Imani yangu imeongezeka, wokovu imeongezeka, huduma imeongezeka, maombi imeongezeka, imani imeongezeka,
My faith has increased. Salvation increased. Ministry yes. My faith has increased.
Imeongezeka.
ufahamu imeongezeka.
Understanding has increased.
Imeongezeka. Amen.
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 Kitabu ni cha Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 29 hadi 30. Na kwako wewe hii ndiyo dalili, mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe.
Sikiliza.
Listen.
Mwaka upi?
Which year?
Na tukaangalia Yesu anapowaambia wa kwamba sasa nyinyi mtabatizwa, nyinyi mtabatizwa.
And we looked at Jesus when he tells them that now you will be baptized. You'll be baptized.
Sasa sikiliza, rudi tena hiyo miandiko inasema nini?
Now listen.
Na kwako wewe hii ndiyo dalili, mwaka huu mtakula vitu viotavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya vitu hivyo, na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kavuneni, mkapande mashamba ya mizabibu, mkale matunda yake.
Aha. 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 30.
Na mabaki yaliyookoka ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sikiliza 29. Ni kumaanisha mtu anaoongezeka atumie nguvu.
Anyone who increases, never apply
Amen.
Aya.
force.
Amen.
Amen.
Mtu anaoongezeka atumie nguvu.
Anyone who has increased, never apply force.
Amen.
Kwa hiyo ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Now prophesy to you.
Ninakunenea kwa jina la Yesu.
I'm speaking unto you in the name of Jesus.
Hautatumia tena nguvu yako.
You never use your
Amen.
Hautatumia tena akili zako.
You never use your hey.
Leo unaongezeka.
Amen.
Leo unaongezeka.
Today,
Amen.
Leo unaongezeka.
Amen.
Leo unaongezeka. Kwa watoto wako unaongezeka.
Ninapokea. Ninapokea. Ninapokea.
Kwa familia yako unaongezeka.
Ninapokea. Ninapokea.
Maombi yako inaongezeka.
Ninapokea. Ninapokea.
Huduma yako inaongezeka.
Ninapokea. Ninapokea.
Maono yako inaongezeka.
Ninapokea. Ninapokea.
Inaongezeka.
Ninapokea.
Inaongezeka.
Ninapokea. Kwa jina Yesu.
Inaongezeka.
Kwa jina Yesu.
Inaongezeka.
Kwa jina Yesu.
Inaongezeka.
Increasing.
Amen.
Amen.
Acha nikoseshe watu amani.
Let me disturb some people here.
Kuna watu wanabarikiwa sasa hivi.
There are people who are blessed now for your
Kusudi lako.
Amen.
purpose.
Amen.
Aya.
Amen.
Kuna watu watang'ang'ana,
Others will struggle.
Amen.
watapigana,
Amen.
They'll fight.
watatoa jasho mingi
They'll sweat
Amen.
ili wewe
for you.
Amen.
Because of you.
ukule,
Amen.
To eat, be
ushibe,
Amen.
satisfied,
unone,
Amen.
prosper,
ujenge.
Amen.
Ya.
Amen. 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 Amen.
Amen. After there, whatever they present to you is what?
Baadaye kile ambacho wanachokuletea ndiko utapokea kapito yako,
You receive your
Amen.
ndiko
capital. That's where
Amen.
utaweka misingi yako,
you lay your
Amen.
na misingi yako itaenda deep,
foundation. And your foundation will be
Amen.
itaenda deep.
rooted deep. Will be rooted deep.
Amen.
Kapito yako haitaanguka tena,
Your capital will never,
Amen.
ndoa yako haitabomolewa tena,
your marriage will never
Amen.
mimba yako haitabomolewa,
fall.
Amen.
maisha yako haitaanguka,
Will never demolished.
Amen.
Life will never collapse.
hautagonjeka tena.
Amen.
Shout fire!
Again.
Fire.
Sema leo nimeongezeka, nimeongezeka, nimeongezeka kwa
Leo nimeongezeka, nimeongezeka, nimeongezeka
Please.
jina la Yesu.
kwa jina Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mtu anaongezeka
Anyone who increases
Unakuwa na uzito.
Amen.
You become heavy.
Amen.
Amen.
Unakuwa na uzito.
You become heavy.
Amen.
Ulikuwa kalomba.
You used to be a beggar.
Hautalomba.
You never be a beggar again.
Watakuletea.
Amen.
They'll bring to you.
Watakuletea.
Amen.
Watakuletea.
Amen.
Acha nikosesha watu amani.
Amen.
Acha nisimame kwa madhabahu haya. Mali Mungu alikalisha jina lake. Ninakosesha watu amani. Wanakumbuka namba yako. Wanakumbuka mema uliyowatendea. Waliokusaa wakutafute. Waliokusaa wakutafute. Waliokusaa wakukumbuke. Waliokusaa wakutafute. Waliokusaa ninawakosesha amani. Ninawakosesha amani kwa uwezo na mamlaka. Nimeongezeka. Ninawaamusha. No seed east west wakutafute, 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 wakutafute. Shout fire.
Amen.
Amen.
Acha nikutabirie.
Let me prophesy to you.
Huduma hii,
This ministry,
Amen.
misingi imeenda.
the foundation.
Amen.
Aya, misingi imeenda.
Amen. Amen. Amen.
Misingi ni ya nani?
What the foundation?
Ni ya Yuda.
Amen.
Yuda ni nani?
Who is Judah?
Kabila ya Yesu.
Amen.
Ya. Misingi yako si ya ukoo wa kwenu. Misingi yako si ya kizazi chenu. Ijapo kuna misingi ya kutokoleka, siku ya leo misingi ya Yesu inaongezeka kwa maisha yako. Misingi ya Yesu inaongezeka kwa maisha yako. Umeongezeka, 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 umeongezeka.
Amen. Amen. Amen.
Nani anaamini? Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
To Jesus.
Kwa hiyo anaongezeka ni kumaanisha nyuma yake kuna mtu.
Because of that, whoever increases, means that behind him there is somebody.
Amen.
Amen.
Kuna mtu.
There is somebody.
Acha nikwambie.
Let me tell you.
Mtu yoyote anaongezeka anaonekana.
Anyone who increases is seen.
Amen.
Na kitu chochote kinaonekana kinapigwa vita.
And anything that is seen is battled.
Amen.
Sikiliza ushuhuda wa mchungaji mmoja.
Listen to the testimony of one pastor.
Kuna baki vitu viwili nimalizie.
There are remaining two.
Mchungaji yule
That pastor
alikuwa na neema, alikuwa na upako, lakini huduma ilikuwa na wazee.
had grace, had anointing, but the ministry had elders.
Wazee moja akatamani kuwa pia mhubiri, akasema mimi John kuna pesa, John kuna sauti, Acha sasa nitafutie huyu mhubiri shida, kwa sababu mhubiri hakukuwa na pesa kama ya yule mzee, lakini alikuwa ameongezeka.
One of the elders desired to become a preacher also, and said yes, I have money, I have a voice. Let me now look for this because a pastor never had money like for that elder person, but
Amen.
he was in increased.
Hata nikwambie, mtu ambaye ameongezeka, hata kama amepaka mavi, lakini Mungu atamtetea.
Let me tell you, anyone who has increased, even if has been scandalized, but God
Amen.
Mungu atamtetea.
God advocate for him.
Inua mkono wako juu, sema yote ninayopitia
Lift up your
Yote ninayopitia Mungu ananitetea.
Mungu ananitetea. Yote ninayopitia Mungu ananitetea.
Yote ninayopitia Mungu ananitetea. Amen.
Amen.
Ule mzee akaenda na pesa milioni 1 akapea msichana moja ambaye mzee alimpa mimba,
That elder went with money, 1 million, and gave to one lady who impregnated.
na ule mzee alikuwa mbrown kama Pastor Dudu.
And the guy was brown.
Sasa akazaa.
Now he delivered a child.
Sasa akaambia ule dada, wewe ni mtu wangu, hii mambo tuchezee chini.
Now he told the lady that you are mine. This issue
Si ni hivyo?
to remain between us.
Amen.
Wanasema nini? Kuna lugha chini ya maji, ya chini ya carpet.
Amen.
Yeye anajua hiyo lugha, anajua mambo ya chini chini. Sasa akasema tuweke chini.
Now
Sasa we chukua 1 million, we tangaza mimba ni ya Pastor Dudu.
take 1 million. Just announce that the pastor has pregnanted you.
Pastor Dudu anahubiri na upako.
Pastor Dudu was preaching with anointing on Sunday like this.
Jumapili kama hii anahubiri na upako.
He's preaching with anointing.
Mama anasema amen.
The mother said amen.
Mama anasimama analia.
I started crying.
Mama anasimama analia.
He started crying.
Watu wakasema, wa kwanza kuuliza ni yule mzee, nini?
People say, the first one to ask is that elder man. What is it?
Akasema ni mtoto wake.
He said is a child to pastor.
Pastor anahubiri.
Pastor was preaching.
Dada anakuwa na mtoto kwa madhabahu.
The sister the child in the altar.
Chukua mtoto wako.
Take your child.
Alinipa mimba.
He pregnanted me.
Pastor anahubiri.
Pastor was preaching.
Watu wote wakaangalia kanisa.
Everyone looked at the church.
Hapana.
No.
Huyu anahubiri wokovu.
This one is preaching salvation.
Hii ni nini?
What is this?
Mke wa pastor akasimama.
Pastor's wife stood up and took the bag and went away.
Akachukua bagi yake. Akaenda. Si kumaanisha kwamba ninakuongoja.
It means that I'm waiting for you. Amen.
Mzee akachukua mtoto mbele ya kanisa.
The man took the child before the church.
Sina cha kusema.
I've got nothing to say.
Kabisa, mtoto ni mbrown.
Truly the child is brown like me.
Na mimi ni mbrown. Kwa hiyo mtoto ni wangu. Mimi naenda.
Mine.
Kamati ikasema, ule mzee akasimama, tumweke chini mwaka mzima. Kabisa. Pastor akaweka chini mwaka mzima. Akaikaa chini mwaka mzima. Wakamweka chini. Mzee akaenda.
Amen.
Mzee akachukua mtoto wake akaenda.
He took the child and went away.
Lakini akafika kwa mke wake.
But he reached to the wife and told the wife, This one is battle.
Akamwambia mke wangu, hii ni vita. Amen.
Amen.
Oh, katika maisha kuna watu
through life there are people, different types of people who recognize the challenges of the servants of God.
wanaotambua mapito ya watumishi wa Mungu. Na kuna watu ambao hawatambue mapito ya watumishi wa Mungu.
And there are people who they don't recognize the challenges of the servants of God.
Acha nikwambie, tuna vita kubwa.
Let me tell you, We have battles.
Amen.
Amen.
Wewe uniambie tu sahi, waleta mtoto hapa, ya kwamba na Pastor Dudu, Si watu wanahama kanisa.
Let me tell you, they bring a child here that is for Pastor Dudu. People.
Amen.
Eh?
Amen.
Kabisa watu wakahama kanisa.
Truly, people get out of the church.
Kamati ikakuwa, mzee ule akasema, akaitisha watu, mkuje Kama yeye, sisi tunaendelea.
The committee came. That elder requested for people, come. We'll continue.
Na mzee akachukua nafasi.
And he took that position.
Mwezi wa kwanza, ya pili, ya tatu, Mzee kwa maombi.
The first month, the second, the third. He was in prayer.
Pastor kwa maombi.
Pastor was praying.
Akaambia mke wake, sijui, lakini acha tu.
And he told the wife, I don't know, but
Amen.
Mungu atanitetea.
God will advocate for me.
Mimi sina shida.
I have no issue.
Mzee anakuja kanisa.
He used to come to church.
Watu wanampita.
People are passing.
Watu wanamdharau.
People are despising.
Watu wanamshonta vidole.
People are showing, pointing fingers at him.
Hana shida.
He had no problem.
Anabeba mtoto wake.
He was just carrying the child.
Hello.
Hello.
Sasa
now
dada kaenda.
The sister went.
Akaona mzee anahubiri.
And he saw that man preaching.
Sasa akamuuliza, mimi ninapata nini?
And asked him, What will I get?
Wewe ndio ulinipa mimba.
You are the one who pregnanted me.
Na mtoto sina na yeye.
I don't have the child.
Na hiyo pesa umenipa.
And the money I've given to me, I don't see the value.
siona dhamana yake. Kwa sababu nimesaliti mtumishi wa Mungu.
because I betrayed the servant of God.
Dada akafuata pastor.
The sister followed the pastor.
Mtumishi wa Mungu, unisamehe.
Servant of God, Forgive me.
Nipe mtoto wangu.
Give me my child.
Mtumishi akasema, huyu si wako.
The servant said, This one is not yours.
Huyu ni wangu.
This one is mine.
Hello.
Hello.
Ah, watu wa mioyo ya vyuma wanakubali.
People have the iron heart, they accept.
Usiogopi.
Fear not.
Kuwa kama Yesu.
Be like Jesus.
Walimsema, walimunenea, akasema mumesema, mumesema.
They spoke ill about him. Amen.
Usiogopi.
Don't fear.
Kama umekutana na watu wachafu, watakuchafua tu.
If you have met with people who are dirty, Scandalize you.
Watakuchafua tu.
Scandalize you.
Usiogopi na usijichafue kwa uchafu wao.
Fear not.
Nyamaza tu. Huyu Mungu unayotafuta hatakutetea. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, hatakutetea.
Advocate for you. Amen.
Dada akawaka. Dada akaita kamati.
The sister called the committee and said, the one who pregnanted me Gave me this money.
Akasema ni dili. Ule ananipa mimba ni huyu mzee. Akanipa na pesa yake njoo hii. Hey. Kanisa wakatangaza.
The church, They announced.
Ule mzee akasema hapana.
The man said, no.
Mimi nimeweka chini mwaka mzima.
I've been I'm not in need of preaching.
Sina lazima kuhubiri. Ninakuja pia nisikie mahubiri.
I do come in order to hear the word of God.
Hadi mwaka wangu ienee kuinaisha.
Until my year has been accomplished.
Hakuna shida.
I have no problem.
Sisi watumishi wa Mungu hakuna shida.
We servants of God don't have problem.
Nikishafanya wataniweka chini miezi 6 na nitarudi.
For 6 months And I'll be back to the altar.
Hakuna shida.
No problem.
Mungu ataniosha tena.
God will wash me Amen.
Atanitengeneza tena. Ni nini tena?
What again?
Hey. Mtoto yeye akasema hapana.
He said no.
Mtoto ni wangu.
The child is mine.
Dada kalia kumadhabahu.
The sister cried in the altar.
Amen.
Amen.
Unajua kile kilitoka?
You know what happened?
Unajua kile kilitoka?
You know what happened?
Yule mzee alikufa.
That elder died.
Kwa sababu gani?
Why?
Ameenda kugusa mtu ambaye amejazwa.
He went to touch Somebody was filled.
Amen.
Usiguse mtu amejazwa na Roho.
Don't
Usiguse mtu amejazwa na Roho. Misingi yake ni maombi. Misingi yake ni maombi. Maombi inachimba. Maombi inachimba hadi chini ile matunda izaa tena.
Amen.
Kwa hiyo yeyote aliyokuchafua, yeyote anaogusa jina lako, yeyote anaotembea na jina lako, yeyote anaotembea na huduma yako, yeyote anaotembea na maisha yako, usimwogope tena.
Anyone who scandalizes you, touches
Leo umejazwa, leo umejazwa, leo umejazwa, leo umejazwa, leo umejazwa.
Amen.
Ni kumaanisha mchawi yoyote aliyocheza na jina lako leo, leo kazi yake imeisha.
Amen. It means that any wizard who joked with your name today, his work has ended. Amen.
Amen.
Sinipe meno.
Amen.
Hiyo meno umenipa, ametoka kwa ndoa yako.
Say amen.
Hiyo meno umenipa, ametoka kwa tumbo lako. Hiyo meno umenipa, ametoka kwa kazi yako. Hiyo meno umenipa, ametoka kwa huduma yako. Nipe big amen.
Amen. Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Niendelee ama nimalizie hapo?
Can we continue or we end?
Hii mbili baki nikuje kuhubiri Jumapili.
The 2 points.
Amen.
Amen.
Mnasemaje? Hii line hiyo mbili imebaki nikuje kuhubiri Jumapili. Ha? Hii line si mniache nipumzike. Hii line watumishi wa Mungu,
Endelea.
pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Acha niwachekeshe kidogo. Pastor Nadiko sijui alihubiri Jumapili.
Pastor Nadiko is the one who preached here on Sunday.
Ameniuliza, hao watu hawendi,
He has asked me, these people don't go.
hawatoki,
They don't go.
wamekaa.
They are still sitting.
Ijapo ni kwetu saa 5.
If it is our church, I tell you, seats are empty.
Unaona viketi, huyu ameenda, huyu ameenda. Lakini hao watu sione wameenda.
People are gone, but these people, they are not going.
Ni nini siri?
What is it? What is the secret?
Siri mizizi.
The secret.
Amen.
Siri ni mizizi.
Amen.
Siri ni mizizi.
The secret
Amen.
Hautachoka tena.
Tired again.
Hautachoka tena.
Tired again.
Hautachoka tena.
Tired again.
Mapito unayopitia hautachoka tena.
Your face.
Kuna mizizi, kuna mizizi, kuna mizizi, kuna mizizi.
Foundation. Founded. Amen.
Sasa nyinyi mnasema niendelee, tutafika saa 10. Okay, tunaenda C ama namba 3.
Point number 3.
Inatakiwa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
You are supposed to receive the power of the Holy Spirit.
Tunapata ubatizo wa Roho,
We are baptized by the Holy Spirit.
tunajaza na Roho.
We are filled with the Holy Spirit.
Inatakiwa tukue na nguvu za Roho Mtakatifu.
We are supposed to have the power of the Holy Spirit.
Hello.
Hello.
Nani anapenda kupokea nguvu za Roho Mtakatifu?
Who likes to receive the power of the Holy Spirit?
Sasa tunaingia demonstration ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Now we are entering the demonstration. The power of the Holy Spirit.
Yeah.
Amen. Amen.
Kwa nini Mungu anapenda tukue na nguvu za Roho Mtakatifu?
Why? God likes to have the power of the Holy Spirit.
Kwa nini Yesu alipenda atupe nguvu za Roho Mtakatifu?
Why? Jesus likes to give us the power of the Holy Spirit.
Ni mapea uwezo na mamlaka.
To give us power and authority.
Kwa nini?
Why?
Ni kumaanisha kuna utawala.
It means that there is a dominion.
Kuna utawala.
There is a dominion.
Amen.
Kuna miungu.
There are idols before Jesus Christ.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa na ibada.
There are people who had
Amen.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa wanatoa.
services before Jesus. People were
Amen.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa wanaenda milima.
giving out. Before Jesus, people were going to the mountain.
Kabla ya Yesu Kristo kuna watu walikuwa wanafunga.
Before Jesus Christ, people are fasting.
Amen.
Lakini walio wake ambaye anachagua, ambaye anaweka kwa kusudi lake, inatakiwa wakuwe na nguvu.
But those who are his, who has chosen, who he put for the purposes, they are supposed to be having power of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
Tunapokea nguvu za Mungu ili tuharibu uwezo na mamlaka ya ulimwengu wa roho.
We receive the power of God so as to destroy authority and power of the world spiritually.
Hawezi.
You cannot.
Ndio kwamba tutoto twingine,
That's why there are other children,
kwa sababu baba yao
because their father
alikuwa mkuhani mkuu,
was a great priest, and they went and said that on the power and the name of Jesus Christ, whom Paul,
na wao wakaenda kusema ya kwamba kwa nguvu, kwa jina la Yesu ambaye Paulo, pepo toka, hawana nguvu.
spirit get out. They never had power.
Ndio kwa maana watu wengi kanisa tunafukuza mapepo, tunafukuza mapepo, mapepo haitoki.
That's why many people in the church, we are chasing out demons, the demons never get out.
Amen.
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 Si umefukuza sana mapepo na nimekusikilia na huruma.
You have been chasing demons, and I feel pity for you.
Kwa sababu kani hiyo pepo haikuachi?
Why the spirit does not release you?
Kwa sababu hauna nguvu.
Because you don't have power.
Wanakuangalia, wanakukejeli.
They look at you and they criticize you.
Unatoka kwa ibada, ndio vitu vinakuwa vibaya vibaya.
You get out of the service, things become worse, worse and worse.
Acha nikuambie, anokuwa na nguvu za Bwana, vitu vyote vinabadilika.
Let me tell you, whoever has the power of God, everything changes.
Amen.
Kula kwako kunabadilika,
Your eating changes.
Amen.
kuvaa kwako kunabadilika,
Your wearing changes.
Amen.
afya yako inabadilika,
Your health changes.
Amen.
maono yako inabadilika.
Your vision changes.
Amen. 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 Amen.
Yeah.
Ambia jirani wako ninabadilika.
Tell your neighbor, change.
Inabadilika.
Amen.
Amen.
Andika Marko 6:7.
Mark chapter 6 verse 7.
Marko, ninaenda haraka tufike number 4.
Mark point number 4.
Hiyo ndio ya mwisho.
That's the last point.
Number 4.
Point number 4. And the last one.
Ya, ambia jirani wako number 4.
Tell your neighbor number 4.
Mwambie tena number 4.
Point number 4 and the last one.
Inatakiwa upako wa Roho Mtakatifu.
The anointing of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Ambia jirani wako fanya hivi.
Tell your neighbor, do like this.
Acha nikwambie, upako, upako ni Mungu mwenyewe.
Let me tell you, the anointing is God himself.
Amen.
Amen.
Upako ni Mungu mwenyewe ndani mwako.
The anointing is God himself in you.
Ambia jirani wako, leo nina mafuta.
Tell your neighbor, today I have the anointing.
Leo nina upako.
Today I have the anointing.
Nina upako.
I have the anointing.
Mtu anokuwa na upako ni Mungu mwenyewe ndani mwake.
Anyone has been anointed, God himself in him.
Ni kumaanisha kwamba mtu anokuwa na Mungu ana uwezo na mamlaka ya kucreate, ya kuumba,
It means that anyone has has found authority kuumbisha,
Amen.
ya kufanya,
kuumbisha,
Amen.
ya kuleta, ya kuondoa,
Amen.
to take away, to build, plant.
ya kubomoa, ya kujenga, ya kupanda. Mtu anokuwa na upako si mtu wa kugusa.
Anyone has anointing, not somebody can touch.
Mtu anokuwa na upako ni mtu wa kuongea.
Has anointing, somebody to speak.
Mtu anokuwa na upako ni mtu wa kusikia.
Anyone has anointing, somebody to hear.
Mtu anokuwa na upako ni mtu wa kuona.
Anyone has anointing, somebody to see far.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ninaishi uwepo wa Bwana.
I feel the presence of God is in here.
Ninaishi upako.
I feel the anointing.
Upako.
The anointing. The anointing.
Upako. Unaweza kuwa umebatizwa kabisa.
You can be baptized. Truly you are baptized.
Unaweza kuwa umebatizwa.
You can be baptized.
Unaweza kuwa umejazwa kabisa.
Yeah, you are filled. Truly you are filled.
Unaweza kuwa una nguvu, lakini uko na mipaka.
You can have power, but you have limitations.
Mtu anaokuwa na upako,
Anyone was anointed? No.
Sikiliza.
Listen.
Isaiah 61 1-2.
Isaiah chapter 61, verse 1 2.
Sikiliza mtu wa upako hadi 3.
Listen to the one who is anointed.
Sikiliza mtu wa upako inasema nini?
Listen to the one who is anointed.
Usicheze na mtu wa upako.
Don't joke with the one who is anointed.
Ambie jirani wako, nina mafuta.
Tell your neighbor, I have anointing of God.
Mtu anaokuwa na upako, Mungu mwenyewe ndani mwake.
Anyone who has been anointed, God himself is in him.
Amen.
Aha.
Amen.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza hadi 3. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Roho ya Bwana ni kumaanisha Mungu mwenyewe peke yake.
It means that the Spirit of God, God himself, God himself, the Spirit of God.
Roho ya Bwana, kwa sababu Mungu si mwili, Mungu ni roho.
God is not carnal. God is the Spirit.
Aha.
Kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Aya. Maana yake kuna mafuta ya kuhubiri.
There is anointing to preach.
Hata usipojua kuhubiri, Ukisimama kwa madhabahu haya utakuwa mhubiri mkubwa.
If you don't know how to
Nipe meno mzuri, kwa sababu madhabahu haya ni mhubiri wa mataifa. Pokea hiyo neema, pokea ile upako, pokea hiyo neema, pokea ile upako, pokea hiyo neema, pokea ile upako, pokea hiyo neema, pokea.
Amen.
Aha.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
Sikiliza.
Listen.
Mungu anakuchagua.
God chooses you.
Anabeba roho yake.
He carries his spirit.
Ameweka ndani mwako.
And placed in you.
Kisha anaachilia mafuta.
So he released the anointing.
Mafuta ya nini?
What the anointing for what?
Kuhubiri.
To preach.
Kuna watu ambao siku ya leo ukivaa vile uko pale uko sawa.
There are people who today when The way you are there, you're okay.
Uko sawa.
You're okay.
Hakuna mtu anaona.
No one sees.
Lakini shida yako, kitanda yako, pilo yako imejaa na machozi.
But your problem, your bed, your pillow is full of Your tears.
Wengine pilo ni ya kujirelax wapate usingizi mzuri, lakini pilo yako ni ya kupanguza machozi.
Others their pillow for them to get good sleep. But your pillow Shed tears.
Ni kumaanisha kuna kidonda.
That there is a wound.
Siku ya leo kwa Roho wa Bwana aliyoachilia mafuta kwangu, kidonda kinaokuwa kwa moyo wako, pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Today,
Ninatabiria mtu, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea amani, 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 pokea amani.
Amen.
Aha.
Kuwatangazia mateka uhuru wao.
Ambia jirani wako leo, minyororo yote, mipaka yote walionifungia, nimetoka, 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 nimechoka, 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 nimechoka,
Tell your neighbor today, every chain, every limitation that they I'm getting out.
Nimechoka.
I'm getting out. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord.
Mipaka yote,
Every limitation, every limitation, every limitation.
mipaka yote, mipaka yote, Out, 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 out.
Enda, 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 enda.
Kwa jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Holy Ghost Aha.
Fire.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ambia jirani wako, vifungo vyote nilivyofunga leo, watoto wangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, watoto wangu, mume wangu, wadada zangu, tunatoka, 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 tunatoka kwa laana yote, tunatoka kwa vifungo vyote, tunatoka kwa uchawi, tunatoka kwa uganga, tunatoka, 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 ninatoka, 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 ninatoka na kazi yangu, ninatoka na ndoa yangu, ninatoka, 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 leo ninatoka,
Tell your neighbor, every chain that made you today,
Ninatoka, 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 ninatoka.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Toka.
Get out.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus. Yes, Lord.
Rejesha
Restore
popote mlipomweka,
wherever you place her.
popote mlipomfunga, mwachilie sasa,
Wherever you had to be captive. Release her now.
mwachilie sasa.
Release her now.
1,
1,
2,
Kwa jina la Yesu.
3.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Sema leo.
Leo.
Sema leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maono yangu, akili zangu, mipango yangu, huduma yangu, ninatoka, ninatoka, ndoa yangu, ninatoka, watoto wangu, ninatoka, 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 kazi yangu, ninatoka, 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 ninatoka. Holy Ghost.
Kukutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu.
Amen. Anolipa kisasi ni nani?
Whoever takes revenge is God himself.
Mungu. Acha nikufanyie maombi haya.
Let me do this prayer for you.
Yoyote anotembee na jina lako.
Anyone who walks with your name.
Amen. Amen.
Yoyote anotembee na jina lako akuone wewe, akutane na Mungu anoko ndani mwako, akutana na Mungu anoko ndani mwako.
Anyone who walks with your name. To see you. God is in you.
Mungu akutana na yeye, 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 Mungu akutana na yeye. Anaokuongelea, anaoenda kwa uchawi, anaoenda kwa uganga usiku na mchana kwa ajili ya kuharibu maisha yako, maisha yako, daraja yote ya shetani leo, leo Mungu akutana na, akutana na, akutana na, akutana na, by fire, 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 by fire.
Moto. Amen.
Amen.
Angalia, shetani kwa ajili ya kuwezi wanagusa jina lako.
Now look, the devil, in order to overtake you, he touches your name.
Amen.
Watu wanakuongelea mabaya
People speak evil about you.
kwa ajili waharibu utukufu wa Mungu unaokuwa ndani mwako, watu wataja jina lako kwa njia mbaya.
In order to destroy the glory of God that is in you. They have to mention your name in an evil purposes.
Lakini leo Mungu anakutana na wao.
But today,
Amen.
Mungu anakutana na wao.
Amen.
Kwa sababu wewe una uzito, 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 una uzito, una uzito. Ya.
Amen.
Waliogusa jina la Dudu
Those who touch the name of Pastor Dudu, they died.
walikufa. Waliotembea na jina ya Dudu walianguka.
Those who walked to the they fall.
Kama Mungu alinishikilia, nimesimama kwa madhabahu haya na ujasiri ya kunena juu ya maisha yako, ya kwamba hutaanguka, ya kwamba hutarudi nyuma, utasimama tena, utasimama tena, utainuka tena, utatembea tena, utatumikia tena, utadumu tena, utajenga tena, utaoleka tena, utazaa tena, utaanza tena.
God hold me.
Usikate.
Tamaa, usikate tamaa.
Don't give up. Don't lose hope. Amen. Amen.
Kama ulikataliwa na mwanaume, usikate tamaa.
If you are rejected by a man, don't give up.
Amen.
Kama ulikataliwa na mwanamke, usikate tamaa.
If you are rejected by a woman, don't give up.
Amen.
Kama ulifukuzwa, usikate tamaa.
If you are chased away, don't give up.
Amen.
Yesu analipa lisasi.
Amen.
Yesu anakulipia.
With revenge.
Amen.
He revenge for you.
Yesu anakulipia.
Amen.
Revenge for you.
Yesu anakulipia.
He revenge for you.
Yesu anakulipia.
He revenge for you.
Nimekuja kutangazia mtu mmoja, nimekuja kunenea mtu mmoja, kilicho chako kinarejeshwa, watoto wako wanarejeshwa.
Come to announce one person. I have come to speak to one person. Whatever is yours is restored. I restore back to you.
Amen. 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 Amen.
Watoto wako wanarejeshwa,
Amen.
I
watoto wako wanarejeshwa, watoto wako wanarejeshwa. Ninakutangazia, aliyogusa uzao wako, aliyogusa watoto wako, alionena juu yao, akutana na Mungu, akutana na Mungu, akutana na Mungu, akutana na Mungu, akutana.
Kwa jina Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa mikono ya watu.
There are sickness which they comes from people's hands.
Kuna hasira,
There are some anger
hasira ambayo imetoka kwa mikono ya watu.
which has come from men's hands.
Amen.
Ijapo mwanadamu amepanga, ametuma, Yesu pia leo
If a man has planned, has sent, Jesus also today
Amen.
amekupangia
Amen.
has planned for you to
ili apambane na wao, ili
Amen.
wrestle with them, to
apambane na wao, ili
Amen.
wrestle with them, to
apambane na wao, ili
Amen.
wrestle with them,
apambane na wao.
Amen.
to wrestle with them.
Aha.
Amen.
Na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Aha. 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 Aya. Aha. Inua mkono juu.
Raise up your hand.
Sema leo, sema leo, sema leo, mizizi ya Roho wa Bwana juu ya maisha yangu sitatingizika tena, sitatingizika tena.
Leo, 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 mizizi wa Bwana juu ya maisha yangu sitatingizika tena, sitatingizika tena.
Ndoa yangu, uhusiano wangu, business yangu haitatingizika tena, haitatingizika tena.
Ndoa yangu, uhusiano wangu, business yangu haitatingizika tena, haitatingizika tena.
Leo Mungu amerejesha kicheko, amerejesha furaha, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha furaha, amerejesha kicheko, amerejesha kicheko.
Leo Mungu amerejesha cheko, amerejesha joy, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha amani, amerejesha joy, amerejesha cheko kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Amen.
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 Ambie jirani wako, sitalia tena.
Tell your neighbor, I'll never cry again.
Mwambie sitaumia tena.
Tell your neighbor, never
Sitaumia tena,
Mimi sitatingizika tena.
undergo pain again. I'll never be shaken again.
sitatingizika tena,
Hawatanipata tena.
They'll never get to me.
hawatanipata tena.
Mitego ya.
They are trapped.
Mitego ya
Amen. Amen.
Waambie nimekutana na Mungu wa Pastor Dudu,
I've met with the Lord.
kwa Pastor Dudu
ananyamusha leo, ananyinua leo, ananyamusha leo.
Listen me. Today. Awaken me today.
Sikiliza,
Listen.
kuna mtu mmoja anaitwa Petro.
There is one person called Peter.
Baada ya Petro kujaa na Roho Mtakatifu, Petro kupata upako, kuna mtu mmoja walikuwa wamemchukua, wanamuweka, wanamuweka, wanampeleka katika mlango mzuri, wanamuweka huyu mtu.
After Peter filled the Holy Spirit to receive anointing, there is one person was taken. They placed him. They placed him. They took him in a door called Beautiful to place him there. This person, everyone was entering service.
Watu wote wanaingia ibada, wanaenda kuabudu, lakini yeye ajua kuabudu, ajua kuomba, hasikie mahubiri.
They went to worship. But him, he never knew how to worship. He never knew how to pray. He never had the preaching.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa mlemavu.
He was crippled.
Amen.
Watu wanabarikiwa, watu wanatoa ushuhuda, lakini yeye haina shida.
People are blessed. People are testifying. But to him, he had no problem.
Yeye macho yake ako kwa mfuko ya watu,
His eyes in people's pocket.
Amen.
anakula kulingana mifuko ya watu,
He was eating according to people's pocket.
Amen.
anavua kulingana mifuko ya watu.
Wearing according to people's pocket.
Amen.
Ambie jirani wako, ninakula
Tell your neighbor, I'm eating
Ninakula kulingana
kulingana mapenzi ya Mungu.
according to the will of God.
mapenzi ya Mungu.
Anopeana utajiri, anopeana utajiri, roho ya utajiri ingia kwa maisha yangu, ingia Kwa maisha yangu,
Anapeana utajiri, anapeana utajiri, roho ya utajiri ingia kwa maisha yangu,
Enter in my life.
ingie kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Enter in my life.
Amen.
Amen.
Mpendo, huyu mtu hakukuwa anacheka kwa sababu alikuwa mlemavu.
Blessed this man was not laughing because he was crippled.
Huyu mtu hakukuwa anafurahia kwa sababu alikuwa mlemavu.
Was not happy because he was crippled.
Huyu mtu hakukuwa anashiba kwa sababu alikuwa mlemavu.
He was not satisfied because he was crippled.
Lakini siku moja ilikuwa kama siku ya leo, Petro na Yohana ambayo walikuwa wanaenda na Yesu, wakati Yesu anaenda kuomba wao wanalala usingizi, lakini walipojaa na Roho Mtakatifu huduma yao haukukuwa tena kwa ujuzi, haikukuja tena kwa masomo, lakini huduma yao ikaanza kuleta jibu
But one day, it was like a day like today. Peter who were going together with Jesus, when Jesus was going to pray, they were slumbering. But when they were filled with the Holy Spirit, their ministry was not in through their skills, according to their education, but their ministry
Amen.
kupitia maombi, kupitia maombi.
through prayer, through prayer.
Wakajitayarisha ya kwamba sasa hivi inde
They prepared now.
Amen.
wa to wa to wa to wa to wa to.
Amen. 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 Amen.
One, when they met with this man, their meeting was different from other meeting.
Walipokutana na huyu mtu, makutano ya hiyo siku ilikuwa tofauti na makutano ya siku yote, na wakamwambia ya kwamba ututazame, wewe mgonjwa ututazame, wewe mlemavu ututazame kabisa, tuko wahubiri kabisa, tumeokoka kabisa, tuko watumishi, lakini neema tofauti, neema tofauti, neema tofauti.
And they told him, look at us. You sick person, look at us. You cripple, look at us. We are preachers, we are saved, yes. We are servants, yes. But different grace, different grace, different grace.
Roho wa Bwana uliokuwa ndani ya mtumishi wa Mungu Petro.
The Spirit of God that was inside the servant of God, Peter.
Kumbe Petro ndiye alikuwa na miguu
Peter is the one who had the
Amen.
ya huyu mlemavu kwa kinywa chake.
legs of this crippled man in his tongue.
Amen. Amen. Amen.
Huyu mtu amekaa kwa miaka panda miaka shuka, ni kumaanisha alizaliwa hivyo.
This man was there for many years. It means he was born like that.
Mungu akamfanya mlemavu na Mungu akaachilia miguu yake kwa kinywa ya Petro.
God made him to be crippled and lame, and God released his legs in the tongue of Peter.
Amen.
Aha.
Amen.
Na hiyo siku Petro akamwambia, wewe tutazame.
And that day, Peter told him, you look at us.
Na ule bwana akawatazama.
And that man looked at them.
Petro akaambia Yohana, rudi nyuma.
Peter told John, go back.
Sasa kile ninacho si kile tunacho, kwa sababu Roho anatupa njia tofauti.
Now, what I have, not what we have. Because the Spirit gives us the way differently.
Amen.
Akamwambia kile ninacho, sina pesa, kwa sababu walikupa pesa hawakukutosha mahali wiko.
He told, what I have, I don't have money because you are given money. You are not taken where you are.
Amen.
Waliokupa chakula hawakukutoa mahali wiko.
They have given you food. They never took you where you are.
Amen.
Waliokupa mavazi hawakukutoa mahali wiko.
They give you clothes. They never took you where you
Amen.
Lakini mimi sina vitu vya kupendeza, lakini nina miguu yako kwa kinywa changu.
are. But I don't have things to please to you. But I have my legs
Amen.
Kwa ajili nikupe hiyo miguu,
my tongue.
Amen.
unitazame tu, unitazame tu, unitazame tu, unitazame tu, unitazame tu, unitazame, unitazame.
Amen. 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 Amen.
Look at me.
Amen.
Acha leo nitabirie mtu ulemavu wote
Let me prophesy to one person. Every lameness
Amen.
kwa maisha yako siku ya leo,
in your life today,
Jina Yesu.
nimetumwa na Yesu,
Kwa jina Yesu.
in the name of Jesus,
nimetumwa na Bwana,
Kwa jina Yesu.
I've been sent with Jesus.
nimetumwa na Yesu.
I've been sent with
Kwa jina Yesu.
Ulemavu wako
Jesus.
Jina Yesu.
inabomolewa, inabomolewa, inabomolewa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Ulemavu wako unabomolewa.
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
Yes, yes.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, ule mlemavu hakukuwa anatembea kama watu wote,
Listen, that crippled man was not walking like any other person.
hakukuwa anavaa kama watu wote,
Was not wearing
Amen.
kwa sababu Biblia inasema kwamba alizaliwa mlemavu.
like any other person. Because the Bible says, was born crippled.
Amen.
Petro akamwambia, sina pesa,
Peter told him, I don't have money.
sina dola,
I don't have gold.
Amen.
sina dhahabu, sina shilingi, lakini kile ninacho
I don't have gold. I don't have silver. But what I have
Amen.
kiko hapa,
is in my tongue.
Amen.
Amen.
kiko hapa.
Amen.
It's in my tongue.
Ule anasema amen.
Who said amen?
Amen.
Ninakuambia ulemavu
I tell you,
Amen.
unabomolewa kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Amen.
Unasema amen, ni kumaanisha
Amen.
Say amen.
amenitazama.
Amen.
Ule anatabiri amen, ni
Say amen.
Amen.
kusema ako hapa. Ule anasema amen,
Amen.
Say amen.
Amen.
ako kwa mlango.
Amen.
Unaingia sasa, unaingia sasa, unaingia,
Amen. Amen. Amen.
Entering.
unaingia, unaingia.
Amen. Amen.
Entering.
Amen.
Amen.
Na alipomwambia kile ninacho ninakupa,
And when he told him, what I have, I give to you now.
Amen.
amka.
Amen.
Raise up.
Ule mtu akajaribu, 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 lakini miguu haikupata nguvu.
That man tried to wake up. He tried to wake up. He tried. But the legs were so weak.
Amen.
Iliongojea Petro aguse,
He waited Peter to hold
Amen.
kwa sababu Petro alibatizwa
upon the legs, because Peter was baptized
Amen.
na Roho Mtakatifu,
with the Holy Spirit,
Amen.
akajazwa na Roho Mtakatifu,
was filled with the Holy Spirit,
Amen.
akapata nguvu ya Roho Mtakatifu,
received power of the Holy Spirit.
Amen.
akapokea mafuta
He received the
Amen.
ya Roho Mtakatifu.
anointing of the Holy Spirit.
Amen.
Anokuwa na mafuta ana create
Wherever the anointing, he creating,
Amen.
vitu mahali ambapo hakuna kitu,
things are not there.
Amen.
mahali ambapo hakuna kitu.
Amen.
Things are not there.
Anokuwa na nguvu anagusa
Whoever has power,
Amen.
mahali pana ulegevu,
where there's
Amen.
Mtu anapata nguvu.
Amen.
Alipomgusa kwa miguu, nguvu ambaye ya Roho Mtakatifu ilikuwa ndani mwa Petro ikampa huyo mtu nguvu.
When he touched upon his legs,
Amen.
gave him power and strength.
Acha nikwambie kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Nipe mafuta, nipe mafuta.
give me the anointing to pray for one person.
Niombee mtu mmoja, nipe mafuta. Nipe mafuta. Mzee, samani, tosha kiketi yako hapo, niombee mama hapo.
Anointing.
Tosha. Tosha kiketi yako hapo. Nipe mafuta haraka.
Anointing, please.
Akasema mnitazame.
And he said, look at me.
Akasema mnitazame.
He said, look at me.
Akasema mnitazame.
He said, look at me.
Nyosha miguu yako tu. Nyosha miguu yako. Jehova, kwa uwezo na mamlaka ulionipa, ni neno lako.
Jehovah, the power of it is your word.
Ninaachilia nguvu.
I release power.
Ninaachilia mamlaka.
I release authority.
Ninaachilia nguvu.
I release power.
Ninaachilia mamlaka.
I release authority.
Ninaachilia nguvu.
I release power.
Ninaachilia mamlaka.
I release authority.
Ninaachilia nguvu.
I release power.
Ninaachilia mamlaka.
I release authority.
Ninaachilia nguvu.
I release power.
Ninaachilia mamlaka.
Authority.
Out!
Enda, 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 enda.
Out! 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 Pokea nguvu.
Receive power.
Pokea nguvu.
Receive power.
Pokea nguvu.
Receive power.
Maumivu yote.
Every pain.
Out!
Enda. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Acha naombee mtu mmoja. Kuja tena.
Amen.
Naombee mtu mmoja. Kuja nikuombee. Nimwombee kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Uwezo na mamlaka yote
Every power and authority
Kwa jina la Yesu.
iliyokuwa juu ya maisha yako.
is above his life.
Kwa jina la Yesu.
Out.
Kwa jina
Enda,
Out.
Kwa jina Yesu.
enda, enda,
Out.
Kwa jina Yesu.
Out.
enda,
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 Kwa jina Yesu.
Out.
enda, enda,
Out.
Kwa jina Yesu.
Out.
enda,
Kwa jina Yesu.
Out.
Kwa jina Yesu.
enda,
Out.
Kwa jina Yesu.
enda, enda,
Out.
Kwa jina Yesu.
Out.
enda, enda,
Out.
Kwa jina Yesu.
Kwa jina la
enda.
Kwa
In the name
Yesu.
jina la Yesu.
of Jesus.
Pokea nguvu.
Receive power.
Kwa jina la Yesu.
Furahia.
Kwa jina la Yesu.
Cheka.
Enjoy yourself.
Kwa jina la Yesu.
Laugh.
Furahia.
Be happy.
Kwa jina la Yesu.
Cheka.
Kwa jina la Yesu.
Laugh.
Furahia.
Be happy.
Kwa jina la Yesu.
Cheka.
Kwa jina la Yesu.
Laugh.
Machungu,
Kwa jina la Yesu.
Bitterness,
maumivu
Kwa jina la Yesu.
pain.
si sehemu yako tena.
Kwa jina la Yesu.
Siku ya leo
Portion again.
Kwa jina la Yesu.
Today, I announce to you the year of
ninakutangazia mwaka ya furaha.
Kwa jina la Yesu.
joy.
Mwaka ya furaha.
Kwa jina la Yesu.
The year of joy.
Mwaka huu hautamalizika usiposhuhudia ukuu wa Mungu.
This year will never end when you don't testify the
Kwa jina la Yesu.
Receive it.
greatness of God.
Kwa jina la Yesu.
Pokea. Amen.
Ulete mtoto wako ndio nimwombee. Sitakuombea wewe. Holy Ghost.
Fire.
Fire.
Holy Ghost.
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 Fire.
Sema leo.
Say today.
Sema leo.
Say today.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ulemavu wote kwa maisha yao.
Every cripple in my life.
Out.
Enda.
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 Sikiliza.
Listen.
Huyu mtu alikuwa kwa mlango.
This person was in the door.
Biblia inasema kwamba huyo mlango ulikuwa mzuri.
The Bible says that the door was quite beautiful.
Wengine wanasikia uzuri, lakini yeye anasikia machungu kwa sababu alikuwa mlemavu.
Others they feel the beauty, but he was undergoing pain because he was crippled.
Amen.
Na Petro alipomgusa huyo mtu hakubaki tena nje,
And when Peter touched him, he never remained outside
Amen.
kwa sababu sheria iliweka walemavu hawataingia mahali patakatifu.
because the law was placed. The weak people will never enter in a holy place.
Amen.
Lakini Petro akaondoa aibu,
But Peter took away the shame.
na huyo mtu alipoingia hekalu hakuikaa nyuma,
And this person, when he entered the temple, never sat at the back.
Amen.
alipanda kwa madhabahu,
Amen.
He entered the altar.
alikuwa nyuma ya Petro.
He was behind
Amen.
Yeyote ambaye ni mlemavu siku ya leo
Peter. Anyone who is crippled today,
Amen.
hautabaki mtu wa nyuma,
never remain in the back.
Amen.
utamtumikia Bwana.
Amen.
Serve the Lord.
Pokea neema,
Receive grace.
Nimepokea.
pokea neema,
Receive grace.
Pokea.
pokea neema,
Receive grace.
Nimepokea.
pokea neema,
Receive grace.
Nimepokea.
pokea neema,
Receive grace.
Nimepokea.
pokea,
Receive.
Nimepokea.
pokea
Receive.
Nimepokea.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Nimepokea.
Mfungue sasa, mfungue sasa,
Deliver now.
Jina Yesu.
Deliver now.
mfungue sasa,
Deliver now.
Kwa jina Yesu.
mfungue sasa,
Kwa jina Yesu.
Deliver now.
mfungue sasa,
Kwa jina Yesu.
Deliver now.
mfungue sasa.
Kwa jina Yesu.
Deliver now.
Kilichopanga
Kwa jina Yesu.
Whatever was planned,
ninakibomoa,
Kwa jina Yesu.
demolish.
kilichopanga
Whatever was planned,
Kwa jina Yesu.
ninabomoa,
Kwa jina Yesu.
demolish.
ninabomoa,
Kwa jina Yesu.
Demolish.
ninabomoa.
Kwa jina Yesu.
Demolish.
Out,
Kwa jina Yesu.
Enda.
out,
Kwa jina Yesu.
Enda.
out.
Kwa jina Yesu.
Enda.
Enda,
Kwa jina Yesu.
Go.
enda, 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 enda kwa jina la
Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu. Kwa jina Yesu.
In the
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
mighty name of Jesus.
Kwa uwezo na mamlaka nimepewa,
The power and authority have been given.
Kwa jina la Yesu.
pokea nguvu mpya,
Receive new power.
Kwa jina la Yesu.
pokea nguvu mpya,
Receive new
Kwa jina la Yesu.
pokea nguvu mpya,
power.
Kwa jina la Yesu.
Receive new power.
pokea nguvu mpya,
Kwa jina la Yesu.
Receive new power.
pokea nguvu mpya,
Kwa jina la Yesu.
Receive new power.
pokea sasa,
Kwa jina la Yesu.
Receive now.
pokea sasa,
Receive now.
Kwa jina la Yesu.
pokea sasa,
Kwa jina la Yesu.
Receive now.
pokea sasa,
Kwa jina la Yesu.
Receive now.
pokea sasa, pokea
Kwa jina la Yesu.
Receive now.
sasa.
Kwa jina la Yesu.
Receive now. Amen.
1, 2,
Moja, mbili,
Kwa jina la Yesu.
3.
Kwa jina la
tatu, kwa jina
Kwa jina
Yesu.
la Yesu.
la Yesu,
Amen.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mgusu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Ninarejesha kicheko.
Kwa jina la Yesu.
Ninarejesha furaha.
Kwa jina la Yesu.
Again.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Name of Jesus.
Kuja. Na wewe. Jehova.
Jehovah, touch this child.
Gusa mtoto huyu. Gusa mtoto huyu.
Kwa jina la Yesu.
Gusa mtoto huyu.
Kwa jina la Yesu.
Ninamfungua sasa.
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 Kwa jina la Yesu.
1 2 3.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Inua mkono juu. Ninakufungua sasa.
Kwa jina la Yesu.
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 Siku ya leo kwa upako niliyopewa ulemavu wote kwa maisha yake, kwa maono yake, leo ninakuamulia. Leo ninakuamulia. Leo enda.
Kwa jina la Yesu.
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 Enda. Enda.
Kwa jina la Yesu.
Manifest.
Kwa jina la Yesu.
Chochote mlichomulisha usiku leo anatoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Chochote alichokula mlichoweka ili mumupate
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
So as to get to him.
connection yote.
Kwa jina la Yesu.
Connection.
Ninaachilia moto.
Kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto.
Moto.
Kuanzia miguu yake.
Moto.
Kwa tumbo lake.
Moto.
Ninaachilia fire.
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 Moto.
Toa. Mwache huyu. Agano yenu ninaibomoa.
Your covenant
Kwa jina la Yesu.
Leo nimetumwa kwa kumfungua huyu.
Today I've been sent
Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo hii ni yake.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Leo ninamuita kwa jina lake.
Kwa jina la Yesu. Yesu.
Popote alizika, popote aliweka, ninamuita. Amuka!
Now.
Amuka!
In the name of Jesus.
Amuka!
In the name of Jesus.
Amuka!
Jina la Yesu.
Ninamtoa kwa kaburi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninamtoa kwa kaburi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Popote walizika maisha yake.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Amka!
Kwa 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 jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Unaenda.
Kwa jina la Yesu.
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 Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Jehova njoo huyu ako nje.
Jehovah, He is the one. That they are outside.
Jehovah, ninagusa maisha yako.
Jehovah.
Kwa jina la Yesu.
Mgusa sasa.
Kwa jina la Yesu.
Umheshimishe.
Kwa jina la Yesu.
Mgusa sasa.
Kwa jina la Yesu.
Umheshimishe.
Kwa jina la Yesu.
Umlete kwa madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Ashuhudie ukuu wako.
Kwa jina la Yesu.
Ashuhudie ukuu wako.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa hivi vilivyomkataa vimtafute.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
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 Kwa jina la Yesu.
Popote waliweka destiny yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Destiny.
Sikilia, destiny ya mtu ni kesho yake, si leo.
Somebody's destiny is this tomorrow, not today.
Watu wengi kesho yako wameshaharibu.
Many people, their tomorrow have already been destroyed.
Unatembea unang'ang'ana, lakini kesho yako imeshaharibika.
You are walking and struggling, but your tomorrow has already been destroyed.
Unang'ang'ana sana.
You are struggling.
Leo nimetumwa kufungua maisha yake.
Today, I've been sent
Kwa jina la Yesu.
Mungu aliyoniokota, Mungu aliyonituma,
God
Kwa jina la Yesu.
si kwa nguvu zangu, alikuwa na kusudi leo akombolewe. Roho Mtakatifu anaingia kwa maisha yake. Roho Mtakatifu anaingia kwa maisha yake, anamubadilisha, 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 anamubadilisha. Holy Ghost, inua mkono wako kwa madhabahu haya,
Fire!
Place your hand upon the altar.
ambia Jehova, leo Sema leo
Tell Jehovah, today, Say today,
Leo
Mungu wa Pastor Dudu,
God of Pastor
Mungu wa Pastor Dudu,
fungua ndugu huyu,
deliver the brother,
fungua ndugu huyu, fungua ndugu huyu, fungue maisha yake, fungue maono yake, fungue maisha yake.
fungua ndugu huyu, mfungue maisha yake, mfungue maono yake, mfungue maisha yake. Leo ni yake, leo ni yake, leo ni yake.
Leo ni yake, leo ni yake, leo ni yake.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu, pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord. Clap to the Lord.
Amen.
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 Siniachilie hapo tu.
Amen.
Mleta maji nimpa kunywa, mleta maji. Kama kuna maji nimuombee. Atapika vitu hapo ndani. Hata asipotapika hapa tena kwake atatapika sana. Atakuja kutoa ushuhuda wa Bwana.
Amen.
Mungu hadanganyi. Mimi ninakwambia Mungu wa kweli ambaye sichange na kitu chochote.
I'm telling the true God. I never mix him with anything.
Amen.
Anamgusa,
Amen.
He touched you.
amemuona, anabadilisha historia yake.
Amen. Amen.
Hata simama mahali hapa, anaimba Hosana, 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 anaimba haleluya, anaimba haleluya, anaimba haleluya, anaimba Hosana, anaimba haleluya, anaimba haleluya.
Amen. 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 Amen.
Amka, amka. Yes, alionipa nguvu kwa kuombea maji.
Who gave me power to pray for water?
Maji haya nimeombea watoto wangu wamepona.
This water. I've been praying for many people. I've been healed.
Mtoto wangu alikuwa na kansa,
My child had a
Oh yes.
nikamwombea maji, Mungu akamponya.
cancer. I prayed for water. God healed him.
Walienda hospitali, walienda hospitali wakaona kansa haiko tena, wakabadilisha.
They went to the hospital. They went to the hospital. They saw cancer. Not anymore. He changed.
Mtoto wangu wakampasua, na hiyo kitu ilikuwa imemfura, wakasema ni kansa, lakini nilikuwa hapa tu, nikafunga, nikasema chukua maji, nikaombea maji.
My child was operated. That condition that was, they said it's cancer, but I was just here. I fasted. I said take water. I prayed for water.
Alipotumia nikasema warudi tena hospitali.
When he used the water, I said to go back to the hospital.
Wakaenda hospitali, hakuna tena kansa, ikabaki uvimbe.
They went to recheck. There was no any condition of cancerous.
Mungu amenipa mamlaka
God has given me authority.
Amen.
kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Amen.
Ninaachilia nguvu za Bwana.
I need the
Amen.
Maji haya Mungu anaibadilisha,
power of God. This water, God is changing.
Amen.
inakuwa damu yake.
Amen.
Become his blood.
Ikiingia kwa maisha yako
And it enters in your life.
Amen.
inakutenganisha na damu ya kwenu,
Separating the blood of your family.
Amen. Amen.
inakutenganisha na mizizi ya kwenu, inakuunganisha na
Separating the roots of your family.
Amen.
damu ya Yesu.
Joining you. The blood of Jesus.
Aliyokulani,
Amen.
Who cursed you,
aliyokufuata,
Amen.
followed you,
hata kupata tena kwa
Amen.
to you.
jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Inaachilia nguvu,
I release power.
Amen.
inaachilia nguvu, inaachilia nguvu,
I release power.
Kwa jina Yesu.
I release power.
inaachilia nguvu,
Kwa jina Yesu.
Power.
inaachilia nguvu kwa jina la
Kwa jina Yesu. Kwa
In the
Yesu.
jina Yesu.
mighty name of Jesus.
Tumia hiyo maji, unatapika vitu vyote. Amen.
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 Inua mkono juu, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Raise up your hand. Stand upon your feet. Stand upon your feet.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru.
Say, Lord Jesus, I thank you.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo, siku ya leo, kwa mamlaka ulionipa leo, upako, upako wa Roho Mtakatifu juu yangu, sitaogopa tena, sitaogopa tena.
Say, Lord Jesus, I thank you. Today, today, the authority you are given to me. Today, anointing, anointing, the Holy Spirit upon me. I never fear again. I never fear again.
Injapo ulikuwa na woga, usiogope tena.
If you are operating in fear, don't fear again.
Ambia jirani wako sitaogopa tena.
Tell your neighbor, never fear again.
Ambia nao karibu na wewe sitaogopa tena.
Tell the one who's near you, never fear again.
Kifo yote waliokupangia hautakufa tena.
Every death they plan for you, never die again.
Aibu yote waliokupangia haitakupata tena.
Every shame they plan never get to you.
Vifungo vyote havitakupata tena.
Every chain never get to you.
Sema kwa jina la Yesu, leo ninafunguliwa.
Say in the name of Jesus, today, I'm delivered.
Leo ninafunguliwa.
Today, I'm delivered.
Leo ninafunguliwa.
Today, I'm delivered.
Ninaimba hosana, ninaimba hosana, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya, ninaimba haleluya.
I'm singing Hosanna. I'm singing Hosanna. I'm singing Hallelujah. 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 Amen.
Amen.
Sika keyboard, acha ikita. Shika huko.
Hallelujah.
Ukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, imba haleluya. Tutaimba hosana,
Tutaimba hosana.
Tutaimba hosana.
Kuja tu, wewe kuja peke yako. Nyinyi mwache. Imba mtu mmoja. Leta hiyo mic. Mtu mmoja tu.
Tutaimba hosana. Tutaimba hosana.
Mpatie mic. Mfuate tu pole pole. Anaimba ni moja, si wote.
Kiti cha enzi tutaimba hosana, imba haleluya, tutaimba hosana, tutaimba hosana, imba hosana, tukizunguka, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tutaimba hosana.
Pigia Yesu makofi.
Tutaimba hosana.
Imbia Yesu hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi Hosana, imba haleluya, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana.
Shika sadaka yako. Hii ni vyombo.
Tukizunguka
Hii ni uinjilisti. Hii ni sadaka ya kawaida.
Tutaimba hosana.
Tunaanza na hii line.
Hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, imba haleluya.
Tunaanza na hii line.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana. Tukizunguka, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tunaimba hosana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana, tukizunguka
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaimba hosana.